Basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi anna. Allahumma washfi bihi mardana wa'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana watammim bihi ni'amaka alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tujiombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, haswa tukiwakumbuka wale tuliokuwa nao mwaka jana madarasani kama haya. Tulikuwa na wengi tuliokuwa nao, lakini mdogo wao ni rafiki yetu, ndugu yetu marehemu Kibabu. Mwenyezi Mungu naye pia ilikuwa hakosekani siku kama hizi, na wengi wengine majina hatuhudhurii. Mwenyezi Mungu atawafikishia thawabu zao, na wale waliofiliwa Mwenyezi Mungu atawapa subra. Leo pia kina Bin Sukaru na wao wamefiliwa miskini, na haswa waliofiliwa kwa walioambiwa maiti amekufa kwa korona. Misiba huwa miwili, msiba ya kuwa wewe umefiliwa na msiba ya kuwa ule maiti hukuruhusiwa. Wajua, mi nasema hakuna ambaye hajawahi nyumbani kwao kuwa hakuyapata msiba wa kifo, lakini hakuna alowahi kuwa ye mtu wako amekufa na mtu wako ati mtu wako ametukuliwa na watu wengine, amekwenda kufanywa na watu wengine, amezikwa na hiyo. Ndio msiba mkubwa zaidi. Wallahi jamanini, afiliwa na corona astahiki kupewa, yani atastahiki kusubiri sana sana, lakini Mwenyezi Mungu atawapa thawabu inshallah, awafutie dhambi, na hawa waliofiliwa Mungu atawapa subra, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi na janga kama hili. Ila tu na mimi niwaambie kitu kimoja, tahadhari ni muhimu na mategemezi ni muhimu zaidi. Sijui Kiswahili changu mtakifahamu hapa. Tahadhari ni muhimu, lakini mategemezi ni muhimu zaidi. Vipi? Tahadhari ni hizi tumewekewazo, sijui tuvae maski, sijui tu nini. Muhimu, muhimu. Unajua Kiswahili maana muhimu? Muhimu. Lakini mategemezi ni muhimu zaidi, yani tumtegemee nani? Allah. Tusijitahadhari tukategemea tahadhari. Tumtegemee. Wajua sisi Waislamu katika kuna vitu viwili hivi, kuna nguzo za Kiislamu, kuna na nguzo za nini? Za imani. Alafu kuna na nguzo za ihsan. Yaani wewe kwanza uwe Muislamu, baadaye ukishakuwa Muislamu waambiwa sasa jenga ule Uislamu wako mpaka yani kwa lugha ya kisasa upgrade ule Uislamu upande uwe kwenye nini? Imani. Qalatil arabu amanna, wale mabadui. Hey, tahadhari haya ukisifasiri ukasema qalatil arabu, wamenena Waarabu. Hey, Arabu si Waarabu. Arabu ni mabadui. Yaani ni wale watu wanaitwaje kizungu wanaoishi maporini? Ha? Bedouin. Haya, hao hao Bedouin. Tunao wengine hapa. Sasa hawa waliona kwamba Uislamu na imani ni kitu kimoja, wakasema qalatil arabu amanna. Na sisi ni waumini. Hapo hapo, kwa sababu kuamini imani yako anayoijua uhakika ni nani? Allah. Sikiza aya hii. Wengi katika sisi hapa msikitini husema mimi ni muumini, lakini hakuna tena wahi. Hakuna tena wahi. Hatari ni hiyo. Angalau wale walikitanabahishwa. Wewe ukijijua wewe ni kadhaa, ukiambiwa bwana bado hujawa dokta wewe. Lakini sasa hakuna, wengi hujidai. Qalatil arabu amanna, hakika mkweli. Qul ya Muhammad, waambie hao tumewafanyia scanning, tumewafanyia screening, Tumefanyia research tukakuta qul lam tu'minu, huna maradhi hayo ya imani, huna energy hiyo ya imani. Qul lam tu'minu. Sasa kama sina imani nani? Walakin qulu islamna, ne nani tu Waislamu. Lakini nyinyi na imani mbali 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 ngoma. Uislamu ni kitu na imani. Sasa sisi Waislamu tumetakiwa tu upgrade Uislamu wetu siku zote katika imani, tuupandishe kwenye imani. Na ile imani pia kila siku kuna mambo tumeambiwa tukiyafanya huzidisha nini? Wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum. Ona, kuna mambo kila siku. Moja ni hili, wewe Ramadhani kila siku soma Qur'ani. Mungu asema wa idha tuliyat alaihim ayatuna, wakisomewa. Je, ukisoma mwenyewe? Ikiwa mtu akisomewa ile Qur'ani humzidisha imani, ataka akisoma mwenyewe azidi zaidi. Siku 20 na ngapi mpaka leo? Mzisi asoyua hatumlaumu kwa sababu mtu hutaka kukiua kile atakachokishe. Kwa hiyo ukimsikia mtu shika tarehe atakuyua habari ya mshahara lini. Sasa Ramadhani mimi anakuona nauliza siyui, sitaki malizike. Tafadhali niambiwe bwana, kesho si Ramadhani tena. Maana dharubu kuisikia Ramadhani iendao. Sasa ndo hata sishiki hesabu. Lakini kuna wengine raha sasa, bado mbili tu. Haula wala quwwata illa billah. Mungu atatutakabalia. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba watu wale muuminina, innamal mu'minuna alladhina idha tuliyat alaihim ayatuna zada, wakisomewa wao Qur'ani huwazidisha imani. Hawa wakisoma wenyewe siku 27 wewe wasoma, kumezidi kitu? Taka utafute, mbona Mwenyezi Mungu asema yazidisha imani Qur'ani ukiisoma, mbona mimi sizidi? Kama wewe uambiwe ukienda ukisomea utazidisha mshahara, umesomea na mshahara uko pale pale, utakubali? Labda mimi sikusoma. Mbona mimi sijazidishiwa? Sasa kwa nini tusome Qur'ani na imani isizidi? Ni suala taka kila mmoja ajiulize. Sasa ni maana kwamba sisi tunatakiwa tuzidishe imani. Sawa? Wale wabadui wakasema sisi khalas imani tunayo, wakwambia la, imani bado, imani na mambo yake. Sasa katika imani yale mambo ya antumina billahi, kisha wa malaikatihi, kisha wa kutubihi, kisha wa rusulihi, kisha wa bil yawmil akhir, kisha wa bil qadari. Jambo la sita ni hili, kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu kwamba kila lilokadiriwa lazima lifanye nini? Liwe. Sawa ile lilokadiriwa ni la kheri, sawa lilokadiriwa nini? La shari. Sasa na mimi leo nataka kuwapa sisi Waislamu jamanini, katika kutimia imani yetu lazima tuamini qadar. Lazima wewe jikinge na corona, lakini huwa kuna na qadar. Wala yughni alhadharu an qadar. Waarabu kwambia haitoshezi, haikuepushi ile tahadhari na kadari. Ikiwa limeandikwa halina budi, wewe jitahadhari, lakini kuwa na uhakika, usiwe na wasiwasi. Wewe utakufa kwa he. Wewe weka tahadhari, lakini jua kuna na kadari, na kadari haiepukiki kabisa, haiwezi kuepukika kabisa kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu akishakukadiria jambo huna budi. Yaani wewe ukielezewa visa vya kadari utatambahira akhlaq, yani akili yako itashangaa kuwaje kuwaje, kadari khalas, amekadiria, ameshakadiria, hakuna budi. Kutatokea jambo ambalo kwamba wewe haliingiliki akili. Miskini alikuwa hataki tena, alikuwa hataki kwenda tena, alikuwa hataki kusafiri tena, ni yeye hataki, lakini kadari ya Mungu yataka, kadari ya Mungu yataka. Sasa muhimu ni kadari ya Mungu, muhimu si mimi na wewe. Leo nimewaandalia katika maisha ya Firauni mambo 10 yanatufundisha sisi Waislamu vipi tuwe na mategemeo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi jamanini, sisi Waislamu lau tutamtegemea Mungu kisawa sawa, Hakuna Muislamu atakuwa muoga wala babaika wala la. Sikiza. Kwanza tuelewe kwamba kama nilivyoeleza, qadarullah nafidhun la mahala. Lilokadiriwa na Mungu halina budi lipite, halina budi lifanyike, halina budi liweko. Kivipi? Firauni aliota kwamba kuna kijana cha Banu Israeli atakuya kumaliza ufalume wake. Ndoto hii ikamtia tabu sana, na ndoto yake ilifasiriwa na wanawake. Akaambiwa sasa suluhisho azaliwao si ni kijana, azaliwao kisu, tena kijana mwanamume. Wewe tinda mwanamume, wewe Israeli azaliwao, wewe fanya nini? Na hata Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi. Hii moja, yani su'al adhabi, yani adhabu tofauti tofauti. Moja katika hiyo yudhabihuna abnaakum. Tena hata si yadhbahuna, katika lugha ya Kiarabu kuna yadhbahuna ni kumtinda kikawaida tu. Yudhabihuna huwatinda, sivyo ndiye ya kutindwa. Na yake mtu ukimtinda namna hii ingawa utakuwa umemtinda ndipo, lakini ukimtinda kwa huku humchelewesha kufa. Mtu akutinde kwa huku. Na ndio kaona ule Nabii Allah Ismail alimwambia babake vipi? Ibrahim amwambia ya abati, e babangu, mwanzo litie makali hilo jisu, kisha tafadhali ukinitinda huu uso wangu usiweke juu namna hiyo ukaniangalia, usije ukasikitika ukaata ndiani, mimi kawa kufa sifi na uhai. Geuza, hakikisha na ukiniwekea kisu makinisha mkono wako kisawasawa, sirudi nyuma, maana unitinde nimalizike haraka haraka, usinicheleweshe. Sasa Firauni akashika ile rai, wajua mtu akiwa amepotea kwa kibri, hakuna kupotea kubaya kama kibri. Kupotea kwa kibri ni vipi? Yani hutaki lile utakalo wewe. Ma arakum illa ma ara, mimi siwaoneshi lile nilionalo mimi, lile nilionalo mimi ndilo hilo hilo. Watu hawa wana tabu sana, lile atakalo yeye ni hilo hilo. Mtu huyu hata ukamwambia kitu gani hakusikilizi. Sasa Firauni maadamu yeye atakuhifadhi kiti kile, uko tayari tatoa roho zote kiti kisiondoke, ufalume usi jamaa, hichi kiovu hichi kiti kiovu sana. Mwenyezi Mungu asitupe maradhi ya kukipigania. Na kuna ziti za hoko kuzipigania watu hata hawazitaki, bure za peponi, bure wao wataka hizi za duniani, mtaziata. Alafu hoko hata kijiti hana, kuna kiti na kijiti. Kuna watu hawatopata kiti wala kijiti. Ngapigania kijiti cha hoko kama hukupata kiti. Sisi kule kwetu kuna kiti na kijiti. Kijiti huwa kile kitoto, ni kama kiti lakini huwa kidogo. Firauni akawa kazi yake tinda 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 tinda. Jamaa wakamwambia, bwana wayua we, hakutozaliwa tena wanaume, na hawa Banu Israila ndo wafanyikazi wetu wa majumbani, kisha nani atatufanyia kazi za majumba? Umeona? Angalia nyinyi mfanyao kazi za majumba, muyue mkigoma watu watakula dharubu. Tuwaheshimuni hawa na wake zetu. Sasa watuambie mume wangu hakuna tena wafanyikazi, nenda katupe taka, ningia ukaoshe zombo, hatutakuwa hiyo siku hiyo. Tuwaheshimuni, tusiwanyanyase, tujue namna ya kwenda nao, tujue na wao watukirimu. Usione wewe mimi na pesa. Kuna watu bwana hawajui kuna na wafanyikazi vizuri, ukimwambia mimi na pesa yangu, ataka afanye, hataki ende zake, nitaleta mwingine. Wallahi kuna siku na pesa zako utalalamika, utarai, tafadhali na kuomba ndoo na pesa zako. Banu Israeli wale Makibti wakamtia akili Firaun, bwana wewe utinda tu, tutabidi tufanye tufue sisi sasa, tutawafulia wake zetu sisi, hatuna wafanyikazi sasa, wewe waume wote umewamaliza. Sasa tufanye mwaka mmoja chinja, mwaka mmoja salala, mbuzi wa kula. Hoyo tinda binadamu.
Manini wendani wetu wamepata mitihani. Haya, Nabii Allahi Harun ndugu yake Nabii Allahi Musa, Harun ya? Harun akazaliwa ule mwaka ambao kwamba haufai kutindwa. Musa mimba ikaya mwaka ule ule wa kutindwa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria Musa lazima Musa zaliwe na lazima Musa awe mtume. Subhanallah. Wewe utinda watu wamtafuta huyu atakaye kukukosesha wewe ufalme wake. Huyu ambaye kwamba wewe atakukosesha ufalume amekwenda kumlea ndani ya nyumba yake. Yani piga, ua, dhulumu, nyanyasa, pokonya kwa ajili ya fulani asije. Huyo fulani ndio ulomlea wewe kwa senti zako ukamsomesha. Subhanallah. Jamanini, tuelewe alipangalo Mungu lazima liwe. Wewe usiwe na kiki kiki kiki. Wewe muhimu tekeleza lile alokutaka Mungu litekeleze, lakini jingine lingine lolote mwatie mwenyewe. Itakuwaje? Itakuwa vile vile alivyoandika. Nenda mbio. Hapa lazima tuelewe, amedhulumu, amenyanyasa. Yeye kwako wewe waona amedhulumu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria huyu ndio awe kiongozi wako. Yule kuwa wewe humtaki, yule kuwa wewe humpendi, khalas, kadari ya Mwenyezi Mungu. Wewe fanya utakavyokuwa, mwisho litakuwa lile lile alolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falimadha laana, kwa nini tujisumbue? Kwa nini tujitese? Kwa nini tusononeke? Khalas, kubali kwamba qaddara Allahu ma shaa faal. Mwenyezi Mungu ashakadiria na alitakalo ulifanya na alifanyalo lazima liwe. Hai, tumwangalie huyu Firaun. Nyoyo, jambo la pili tuelewe, hizi nyoyo jamanini, hizi mioyo ziko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haziko kwenye mikono ya watu. Saa ingine wewe utakuwa na bidii, taka fulani na anipende, kwa nini hanipendi, kwa nini hanitakubali, kwa nini la la la. Wewe ipendekeze kwake yeye, khalas, yeye atakupendekeza kwa watu. Tatizo watu wataka kupendekezwa kwa watu kwa kupitia watu, kama wale watu nyoyo wameziumba wao na wamezishika wao, na hatujui kwamba nyoyo zote ziko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, utakuta mtu wewe mwenyewe kuta, kila mmoja hapa ana mtu ampenda from nowhere. Kwa nini? Basi mpenda tu basi. Kwa nini? Na mwingine akwambia mimi na yeye damu zetu, na mkaenda mkapima pengine nyote mko O. Kisha ukanena damu zenu. Si Waswahili wana msemo ono, mimi bwana, mimi na ule damu zetu haze ndani. Mmekwenda mkapima. Manake hata ukaulizwa amekufanya nini, wallahi hata sijui, basi tu damu zetu hazikubaliana. La, si kwamba damu zenu, kwa sababu nyoyo zenu ziko chini ya nani? Mwenyezi Mungu hukuungana huyu na Mwenyezi Mungu akakutukiza huyu. Ila angalia umpendaye, hoyo ulopendezwa na yeye akukurubisha nini kwa alokupendeza? Hoyo mtukiao akukosesha nini kwa ulomtukia? Manake tunataka tukimpenda mtu, ukisema mimi nampenda fulani, uangalie kwa ajili ya nani? Allah. Kwa ajili ya kukurubisha kwa Allah. Wamtukia mtu kwa ajili ya nani? Allah. Kwa nini? Anieka mbali na Allah. Bila haya hakuna, haina haja kutukiana wala haina haja kupendana. Tupendane kwa ajili ya Allah, tutukiane kwa ajili ya Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi, akatwambia al-arwahu, yani hizi nyoyo, kwa maana roho, junudu mujannada, ni askari waliokuwa tayari wameshafanywa training. Sisi tulipoumbwa haimaanishi wewe umeumbwa ni ummati Muhammad mwaka 2022 na huyu ameumbwa 2061 sijui, na huyu ameumbwa. Wewe panga ile miaka kuanzia alipokuya mtume mpaka mtakapokwenda, hatuisi tutafikia wapi na corona hii. Maana sasa yangu ngojea ukaambiwa kiyama hoga ya basi, shtuke tu kila mmoja haisi amefika wapi, amefika hii akhira.
Utakuta wewe katika ulimwengu hunu una mtu ambaye kwamba umezaliwa naye baba na mama pata, lakini ni hiyo kichembe cha Waswahili, damu zenu. Kwa nini? Na utakuta mtu umetoka huko tokomeoni, waona raha kumuona yeye, waona raha kumsikia yeye, waona raha kuwa karibu na yeye, waona raha kunasibishwa na yeye. Kwa nini? Al arwahu junudun mujannada. Hizi roho Mtume swalla sallam atuambia ni askari wamezofanyiwa training. Fama taarafa minha, zile roho ziliweza kujuana. Wajua roho zilikusanya mahala pamoja. Kuna watu tabia yao hata mkaliko siweza kwenda kwenye mkutano, ukaingia kwenye mkutano kama ulivyokwenda na ukatoka kama usijulikane na mtu, usimjue. Jamani, mko na mimi? Kuna watu waweza kumwalika kama hapa msikitini. Kuna watu wamekuja kusikiza darasa, ataingia hapa msikitini, alikuja peke yake na atatoka hapa msikitini ni yeye. Lakini kuna mtu ameingia hapa msikitini kusikiza darasa, lakini asalamu alaykum, salamu alaykum, mimi naitwa Dr. Mbarak, vipi, mzima? Akajuana na huyo, akajua. Si kuna watu tabia yao namna hiyo? Lakini kuna mtu ataingia mahala atoke, hakujuana na mtu, hakujulikana na mtu. Kuna roho Mungu amezijalia namna hiyo. Kuna na roho za penda kujulikana, akiwa mahala tu, salamu alaykum, vipi mama zuri, mimi fulani bwana, salama, rafiki yangu nani? Jasusi hili limetumwa kwa ndio hao ma FBI hawa. La, amekusalimia tu, wewe mwambie mimi na mimi fulani basi. Yani lazima ajuane. Sasa kuna mtu watamani wewe wajiona, mimi natamani tujuane, huyu nimpe introduction. Kwa nini? Basi tu, si basi tu mulipayana introduction hoko hoko. Zile roho zilipokusanywa, nyinyi mlipeana nini? Introduction, mkasalimiana, vipi mambo. Lakini sasa alikuwa hujui ataumbwa lini na wewe utaumbwa lini. Mara mwaona mmekutana, mwafurahiana, mwasalimiana, hata watamani awe rafiki yako kitambo. Kwa lipi? Fama taarafa minha talaf. Mtume swalla sallam asema zile zilofanyia na introduction siku zile talafa, zilizoeana. Usishangae ukamwona mtu sijui anzoeana naye vipi. Walizoeana huko huko. Wama tanakara minha, na zile kule ambao kwamba kila ukimjulisha bwana, okay sawa, mimi ni fulani, oh sawa. Watu wengine wali kuanzia huko walikataa kujuliana, ikhtalaf, ndugu baba mmoja, kila ukijaribu wewe kwambia mimi afadhali nisizaliwe na yeye. Kwani wewe ulipanga umepangiwa? Wewe unena afadhali, la ungejua wallahi, la ungetaulizwa ningekataa kuwa ndugu yake. Kwani wewe umepanga umepangiwa? Alokupangia nani? Hatujui. Wakataa mpangilio wa nani? Hilo ndo ulijue. Pale usema hapo wallahi sitamani kuambiwa huyu ndugu yangu. La, Allah ndo amekupangia lako wewe. Natamani ndugu yangu naye aelewe kama nilivyoelewa. Natamani ndugu, qala ya laita qaumi, ndo takamsimamo namna hii. Meniua, lakini natamani ayue kwamba haya mazuri. Natamani sawa, Mungu tampala kumpa, Mungu tamtukulia mbali, Mungu tamtekula, Mungu tamtolea mapolisi, Mungu la ya baba ya laita qaumi. Hii jamani, Qur'ani ni tumetoa sisi tuzingatie nayo. Ya laita qaumi ya'lamun, baada amemuua, bima ghafara li rabbi waja'alani ya salam. Na Mtume Muhammad SAW sallam akasema Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, hawajui ndo wakanitukana, hawajui ndo wakanitoa, hawajui ndo wasiniheshimu, basi wasamehe. Na wewe msamehe na umuombe Mungu. Kwa hiyo zile roho unapoziona ujue roho ziko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kupenda mwenye kupenda ila kwa amri yake, na hawezi kutukia mwenye kutukia ila kwa amri yake. Wewe ni kuomba kwamba Mungu akupendeze ambao wastahiki kupendwa. Tatizo tumepewa khiari, lakini khiari ile si ya kulazimisha kwamba una khiari tagua umpende nani, una khiari tagua umtukie nani. Lakini wewe hakikisha ukitukiacho, je, utafurahi kukitukia siku ya Kiyama? Ukipendacho utafurahia kukipenda siku ya Kiyama? Ujue Mwenyezi Mungu ametuambia kuna watu siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u wa ummihi, Wa sahibatihi. Kwa nini wakimbiane? Kwa sababu walikuwa wakishirikiana katika mambo ambayo hayatakiwi duniani, hayatakiwi akhira. Duniani wameshirikiana kwa mambo akhira hayatakiwi. Sasa kila mmoja humla mwendani wake kona. Lakini wale walioshirikiana kwa mambo ambayo yatakiwa hawatokimbiana, bali watakimbiliana. Sijui mfahamu Kiswahili hapa. Kuna kukimbiana, kuna na kukimbiliana. Kumkimbilia mwenzako ni tofauti na kumkimbia mwenzako ni tofauti. Kama hukufahamu hichi Kiswahili, nenda kasome tena Kiswahili. Fa indama hurimat Musa min qalbi ummihi, angalia Nabii Allah Musa alikoseshwa, alikatazwa asilewelewe na mamake. Mwenyezi Mungu akajalia kukatoka moyo huku kwenye nyumba ya Firauni, ukamfanya ndiye mama. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu. Miskini Musa amemkosa mama, lakini mke wa Musa, mke wa Firauni akanena, mwate ima tatufaa kama kijana wa kawaida, au natakhidhahu walada, basi tumfanye ndo kijana chetu huyu. Mwenyezi Mungu meutoa moyo wa nani? Asia binti Muzahim, umsikitikie huyu, imekosa mama, wewe kuwa mamake. Na angewa na mamake yeye Musa angewa na hofu, lakini sasa wewe huwe na first lady, una hofu? Kuna mtu atakuuliza kitambulisho? Ukitaka kama kuvaa barakoa mtu atakuuliza? Maanake hii corona pia ina category. Yana mmeona jambo la kusikitisha. Polisi hushika watu akiwatia kwenye tukutuku karibu 10. Hakuna social distance, hakuna lolote nini, hawakuvaa barakoa. Sasa wewe hawakuvaa barakoa umeshika tatizo, hakuvaa barakoa. Sasa ukiwashendemeza humu na wote hawakuvaa barakoa, kama kulikuwa kuna mmoja nao, manake urongo. Wale walioshikwa na polisi kwanza immunity hawana tena. Ni kweli doctor, si kweli? Wale walioshikwa na polisi yoyote, hakuna mtu kama ameshikwa na polisi raha. Ayua kuingia mbure, lakini kutoka si kwa istighfari baba, wala si kwa swala ya Mtume. Umenifahamu? Sasa kuna sharia kwa wengine, wao wenyewe wako above the law. Sasa huyu mke wa Nabii Allah Musa angempaki kwa mamake, angekuwa bado mama ana hamu, lakini sasa uko kwa first lady. Nani aliofanya moyo wa first lady uelekee kwa Musa? Allah, usiche. Na ndipo mimi mara nyingi huwashauri watu. Utamsikia mtu akwambia, ustadh, mume wangu unifanya hivi, unifanya hivi, unifanya hivi, unifanya hivi, unifanya hivi, unifanya hivi. Atana naye, watoto. Akifa utampelekea kikoni? Swala fupi. Yaani mume hunyanyasika, akawa mume huishi kwa dhiki, unane, mke wangu bwana amenikoma hapa. Atana naye, wajua nakuogopea wale watoto wadogo. Mke wako akifa, hao watoto. Kitu kimoja tu fikiria, mekufa sasa utafanya nini? Mambo mengine ni kufikiria kwamba ni wangapi jamani ni wamelewa kwa kila aina na hawakuwa. Ni wangapi utaweza kuuliza, kwani alomlea mtoto huyu nani? Mbona mashallah mtoto kila mmoja hajui kalelewa na nani. Hakuna walioongoka bila wazazi? Hakuna. Hakuna waliopotea chini ya wazazi? Chembeje wenyewe umejitahidi angalau ziwe za karai, zimekuwa za rojo. Wamelewa kwa kila malezi lakini hawakuwa. Ili tuoyue sisi kwamba la, mlezi mkubwa ni nani? Mimi ni kusimamisha jukumu. Jukumu langu nimezaa watoto, lazima niwaangalie, lakini haimaanishi jukumu langu ndo litawafanya watoto wawe kisawa sawa. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda akaulainisha moyo wa mke wake Firauni, ukampenda mapenzi ambayo kwamba yale aliyokuwa ayapate kwa mamake akayapata kwa Asia. Jambo la tatu, tuwe na yakini, hakuna aweza kukuharibia mambo yako, hata mtu akapanga vipi.
Huyu Firauni aliota kwamba kuna mtu atakuja kuchukua ufalume. Yeye lengo lake atakakuya kummaliza huyu atakayekuya kumpokonya. Waweza wewe ukaambiwa wewe fulani mara nne atakushinda katika uchaguzi, ukatafuta ndia. Huwezi kumuondoa ule alopangwa na Mungu. Huwezi kubadilisha mipango ya Mungu, haiwezekani, haitotokea. Na kwamba wewe waweza kuwa wataka kila kitu kiwe vile utakavyo wewe, na kumbe ndani ya familia yako kuna kitu kile usokitaka wewe. Kwenye nyumba ya Firauni, Firauni alikisema ana rabbukumul. Ndani ya nyumba ya Firauni Asia akinena subhana rabbiyal, he, subhanallah, subhanallah. Yani wewe Firauni waambia watu wote wakukubali kwa wewe nani, lakini mke wako tu ndo anena subhana rabbiyal ala. Kwa hiyo wewe waweza kuwa una kitu wataka huwezi kupelekesha kitu utakavyo wewe, bali kila kitu kitakwenda atakavyo nani. Waweza wewe kutaka kugeuza kila mazingira, kumbe ndani ya nyumba yako umeshindwa kuyageuza. Ndani ya nyumba yako kwaendewa namna sivyo utakavyo wewe. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo, waandhir ashiratakal akrabin, usije ukafeli kwako. Firauni alifeli kwake, na hakuna kubaya kama mtu kufeli kwake. Wewe waambia watu ana rabbukumul ala, mkeo awaambia watu, awaambia nini? Subhana rabbiyal a'la. Subhanallah. Hai, Firauni hapa yatuonesha pia kwamba mtu aweza, kwamba nyumba zina siri. Twaweza mimi na wewe na mkeo mwaishi chini ya sakafu moya, lakini nyoyo zenu ziko tofauti. Yawafinika sakafu moja, lakini huyu moyo wake uko kwingine na huyu moyo wake. Hii yatupa kwamba haimaanishi kila unaishi na yeye mwaishi kinyoyo, wengine mwaishi nao ni jamani, muko kiwiliwili. Yaweza kuwa wewe wajipanga, bana niko nao mimi, wale wako nyumbani kwangu, wako nyumbani ya wakusanya nyinyi ni sakafu tu, sakafu moja mwaishi, lakini nyoyo zenu kila mmoja na nyoyo. Na dalili ni kisa cha Firauni na mkewe. Anaoyaamini Firauni ni mengine na anaoyaamini mkewe mambo mengine. Kwa hiyo yatupa kuonesha kwamba usitosheke kuwa mtu unaishi naye pamoja, lakini je, imani zenu ni aina moja? Nyoyo zenu ni ziko kitu kimoja? Kwa sababu Firauni na Asia walikiishi mahala pamoja, chumba kimoja, lakini huyu ana moyo waamini na huyu ana moyo waamini vingine. Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mejaribu hakuweza kuweza kumfanya Asia awe kama yeye, haikuwezekana kabisa. Kadhalika tuelewe, jeshi, nguvu, serikali, uwezo utakaokuwa hauwezi kurudisha imani ya mwenye kuamini, kwamba imani ina nguvu kushinda ina jeshi lolote. Jeshi litakavyokuwa na power, jeshi litakavyokuwa na mipangilio, haiwezi kuharibu imani ya mwenye imani. Angalia Firauni alikuwa na imani kwamba yeye ni Mola na lazima asotaka imani yake ammalize, mpaka mwisho wa kuisha kuona kwamba huyu Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam, haya si mambo ya utumi, haya ni mambo ya uganga. Ngoja na mimi nimletee waganga. Akawakusanyia waganga. Nabii Allah Musa hayui mambo ya uganga.
Atapambana na yeye na waganga. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia usiogope, nenda kapambane nao. Wakaja wale waganga, kwa kuwa huyu adai ni mtume na bosi wetu ndo atuambia ni mganga, kwa heshima yao wakamwambia imma an takuna awwala man alqa wa imma an nakuna, imma an tulqi wa imma an nakuna awwalu, yani imma wewe utupe au tutupe sisi. Khiari, heshima ni kumpa. Hey, haya anza. Tumekupa khiari kwa heshima, na ile heshima ndio iliyowafanya wasiwe na kibri, Mwenyezi Mungu akawaonesha haki. Sasa wale waganga walipoiona haki wakaona haya mambo si ya kiganga, si hatujaliwa kuona sisi tunao zitu fanya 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 zikawa nyoka. Lakini mtu amshishie simbo mara meiata tena simbo kula hawa nyoka wetu, hawa nyoka wetu hawagusiki bwana. Ala kulli hali, kwa kiswa kirefu, wale waganga wakasema amanna bi rabbi Musa, na Firauni akataka sasa kuwaonesha amantum lahu qabla an adhana lakum. Yani angalia jeuri, yani nyi mwasilimu, mimi siwapa ruhusa, wewe umetuumba. Firauni jamani kwa jeuri, yani ataka wale wamuende Firauni, tunataka kusilimu. Kwani walipotaka kuwaganga walikutaka ruhusa wewe? Nipatakapo ni kwamba Firauni aliwaambia, hey, mukibaki katika hiyo imani yenu mimi nitawakata kinyume nyume, yani nikikukata mkono wa kulia na guu la kushoto, nikikukata mkono wa kushoto na guu la kulia, kisha tutawafunga, tutawasulubu mpaka mufe yula kuwa mmesulubiwa kule yu. Subhanallah. Kwa kosa gani? Mmemwamini tu. Lakini angalia, walitishika hawa, walimwambiaje? Fakhli ma anta inma taqdi hadhihi alhayatu dunya. Nini? Imani hakuna awezao, yula utisho ukiwa wewe ni muumini kweli kweli hutishi, hakuna jeshi, hakuna nguvu, hakuna chochote yaweza kubadilisha. Usijaribu kushindana na imani ya mtu ambao kitu anakiamini, ni kazi ya bure. Sema mbona fulani alikuwa hayaamini kweli, lakini akiamini kweli hakubali, habadilishwi. Na ndio kaona hata kwenye Qur'ani tumeambiwaje? Ashabul khudud ile yasemaje? Wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul khudud. Jamanini, wamepata tabu watu wa mashimo. Wale ni watu walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, wakafukuliwa mashimo, kukawashwa moto. Kufuru au tukutie, twende. Yani tagua mawili, kufuru au tukutie. Leo hujaambiwa kufuru, alhamdulillah. Haswa sisi Kenya jamanini, tushukuruni, tuna neema ya uhuru wa kuabudu. Lakini wangapi ukhalifu Mwenyezi Mungu? Wangapi humkosea Mwenyezi Mungu? Yeo kuna watu wako tayari wavae barakoa kwa ajili ya corona, lakini hawako tayari kujistiri sawasawa kwa ajili ya Allah kabisa, si wake si waume. Kuna midume mingine utaona uvaa suruali zipande, nguo sampuli sampuli, haisitiri kisawasawa, au umevaa nguo huyu akikupita huyu mume huyu ni mke, amefananisha amebadilisha. La haula wala quwata illa billah. Na utizie barakoa. Barakoa kwa ajili ya nani? Corona. Hey, kwa ajili ya Mungu. Wewe utafanya lipi kwa ajili ya Mungu? Utaata lipi wewe kwa ajili ya Mungu? Leo kuna watu hucha kwenda msikitini au mahala popote, kuna watu mwambie kuna corona. Uko tayari kuogopa kukhalifu ambalo kwamba la hatarisha corona, lakini hako tayari kukhalifu ambalo kwamba la muudhi nani? Allah. Hii siku za corona kuna watu fanya harusi mtangamano wake na waume. Jamani, yani corona imekuwa ni aazu alaina, ina kima, ina tisho, ina nguvu, ina pawa kushinda maamrisho ya Mungu. Subhanallah. Waislamu, kisha twadai ni Waislamu, kisha twadai tuna imani, kisha twadai tuna mahaba. Wallah, Imani haiwezi kubabaishwa na kitu chochote. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale wampenda wale wenye imani ashaddu hubban, wao mapenzi yao kwa Mola wao hayana mfano. Ule sahaba aliambiwa na Abu Sufyan, waonaje baada ya kuomba nafasi apewe nafasi raka mbili aswali, manake walitaka kumuua. Akamwambia una ombi lolote? Akamwambia naomba munipe niswali raka mbili. Akampa swali, akaswali. Alipomaliza akamwambia mbona umemaliza haraka? Akamwambia lao sikuogopea kwa nyinyi mtasema mmerefusha kwa ajili mimi naogopa kuuawa, ningerefusha. Na ndio wa kwanza aliweka sunna ya kuswali, ukitaka kuuawa uswali. Na Mtume hakunena atakaye kuuawa mwanzo afanye nini? Uyue. Swala kuna kuzua ibada kama hiyo? Kuna kuzua ibada? Yani Mtume hayanena kabisa yoyote. Kama ngaa kuna hadithi hata dhaifu, qala Rasulullah, yoyote atakaye kuuawa mwanzo aswali. Yeye aliona iwe mwisho wa kitu ambacho kwamba mimi nitaondokea nacho hapa duniani, nimekutana na nani? Mola wangu. Na ajabu ya tukio hili, Mtume swalla sallam alikilielezea in detail ndani ya Madina, na tukio liko Maka. Sasa hivi afanya kadhaa, sasa hivi afanya kadhaa, sasa hivi afanya kadhaa, sasa hivi waswali. Sasa hivi Abu Sufiani wamuuliza, waonaje hii sehemu yako ulioko wewe? Wewe tukakuata ukaenda zako kwako, tukawa tulomfunga hapa ni Muhammad, tunataka kumuua, waonaje? Ungekuwaje? Akamwambia la. Anasema mimi huko Muhammad aliokuweko, kwamba uko na maswahaba, uko na familia yake, uko nyumbani kwake, sitamani hata miwa umdunge. Angalia mapenzi, sio aje afungwe hapa, hoko hoko miwa. Lakini jamani, tuulizane sisi, miwa mingapi twamtoma Muhammad? Miwa mingapi? Majumba yetu mambo mangapi yafanya ni miwa ile twamdunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu wa Firauni, mutauawa. Walikuwa waweza na waseme basi alikuwa tukutesti tu tukuangalie, si tuko na wewe Bennett. Imani ni imani, imani hakuna kutezewa tezewa. Wewe hujashikiwa lolote, hujashikiwa upanga, hata hujashikiwa hata rula, lakini warahum. Na ndio Mtume akatutahadharisha, la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum, mtakuja kufuata nyi wenyewe kwa khiari yenu. Wakaulizwa Mayahudi na Manasara, qala faman? Leo nani asoangalia vipindi vya Kiyahudi? Leo nani asofuata mitindo ya Kiyahudi? Leo nani asofurahia? Kwa hiyo Myahudi hataki wewe uwe Myahudi, ataka ubakie Muislamu lakini huna Uislamu. Myahudi hamu yake ataka ubakie Muislamu, huna Uislamu. Qur'ani kwako si kitu muhimu, Sunna kwako si kitu muhimu, mafundisho ya Mwenyezi Mungu si muhimu, makatazo ya Mwenyezi Mungu hayana umuhimu. Jifanyie utakalo ili uishi hapa duniani. Mtume hana thamani kwako wewe, mila yake hayana thamani, sunna zake hazina thamani. Mtu utamsikia Muislamu ukimtajia sunna kwamba bana, si sunna tuna wewe, sumbua sumbua kwa mama, sunna tu. Sunna za nani? Za babangu, za babako? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hatutozitukuza sunna zake, tutukuze za nani? Ibidi twende za Mayahudi sasa. Yale atakao Mayahudi, tumekuwa hatuvai sisi wala wake zetu ila mitindo ya Kiyahudi. Wakibadilisha suruali wakibana tini na si ubana, suruali wakipanua na sisi upanua, suruali wakibana kiunoni na sisi ubana kiunoni, yeo zipo akitia upande unu, hiyo kesho namna alhasili vile watakavyo wao, twendeni. Nye akikata nusu huku nusu huku, kata kiduku mara kukata. Haya wametuetea wanawake walikichora hina na wanaume sasa uchora hina. Wanawake walikikota, wanaume ndio wamekuwa hokota zaidi. Umekuwa mtu mpaka uweze mume mpaka mzungue uso angalia ana ndevu. Maana ukimwona kwa nyuma unaona jike lile refu mno. Ukiligusa unaona na ndevu, kumbe mfahali huyo. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah. Kwa hiyo tujiulize hizi imani zetu, lipi zimezifanya zikawa rahisi namna hii? Chap chapu, kitu kidogo tayari kufuata. Angalia watu wamewekewa ashabul ukhdud, annari dhatul waqud, moto wa roroma, idhhum alaiha shuud. Waona, si mambo ya kuelezewa kwamba Hii hapa. Subhanallah. Kisha Mwenyezi Mungu akatuelezea wamanakamu, hawakuteswa. Tatizo lao lilikuwa lipi? Illa ayuminu billahi alazizil, bas miskini, bas wamemwamini Mungu tu ndio sababu ya kuteswa. Subhanallah, sisi hatuyateswa, lakini sisi tuwafuata. Sisi tukishikiwa rula au tukashikiwa kiluia, si ni hatari? Huu umma huu tukishikiwa kiluia ni hatari. Watu wamefukuliwa mashimo ya moto. Mtume swalla sallam asema wendani wenu waliokuwa kabla yenu nyinyi walikiekewa msumeno, mtu akiraruliwa mwanzo mpaka mwisho, na alikuwa hasubutu hata kusema kwa ajili akijua kwamba wa fi sabilillahi ma laqiti, kwa ndia Mwenyezi Mungu matatizo yote utakayokuyapata ni mapesi, lakini usipate matatizo ya imani. Asema imani hakuna mtu ambaye kwamba aweza kuibadilisha kabisa. Si jeshi la Firauni liliwarudisha wale waganga wakarudi wakamkubali Firauni atakalo, la wala si mafuta yale aliyoweka motoni kwa yule mashi tatu Firaun. Firauni alikuwa ana mwanawe. Firauni kabla kumwoa Asia alikuwa na mke mwingine, alioa akazaa naye vijana. Katika hawa vijana wa kike aliokuwa nao, mmoja alikuwa kuna mwanamke akija kumtana yeye, sio hiyo jana yetu jana matajiri kwambia na hairdresser wangu. Zamani mama zetu walikitana wao kwa wao, siku hizi imekuwa watu hawatanwi mpaka masaluni. Ila hasuli senti zende tenge tu. Ukimuuliza mamako alikitana na nani? Alikipambana na nani? Yeye mwenyewe, na walikitokea wazuri zaidi. Ala kulli hali. Sasa huyu binti ya Firauni akawa binti ya mfalume, ana mwanamke huja kumtana. Siku hiyo mwanamke katika kumtana, lile shanuo likafanya nini? Likaanguka. Lilipoanguka ule akasema bismillah, ha? Ule mtoto wa Firauni ha? Akamuuliza hoyo Allah ni nani? Akamwambia huyu ni Mola wangu na wako. Ule naye pia mbaya, si angenena huyu wangu tu. Yeye ayua kwamba ule mwana Firauni, na Firauni adai yeye ni nani? Kwamba wewe kiwa huyu babako na babako ni Mungu, wewe yua Mungu wako nani? Mungu ni Mungu wako babako. Ha? Awalaka rabbun ghaira abi, wewe una Mungu asokuwa babangu? Ule amempe kubwa zaidi. Rabbi wa rabbuki wa rabbu abaki Allah. Mola wangu na Mola wako na Mola wa babako ni huyo Allah. Yaani ule babako si ni Mola, pia ana Mola. Amwambia maneno haya, nikikuitia babangu utamwambia? Kama nitamwambia. Uko mwambie tu. Ah, basi na wewe jokes. Ah, wewe nawe ufanywe jokes. Angeokoka. Lakini la, imani ni imani. Hakuna kukangana kwenye imani. Tupumbazane kwa lipi? Wallahi leo kuna Waislamu mahala patakiwa adhihirisha Uislamu wake, huona haya. Watu hunatembo mbe, malizani mimi niko nde. Ah, nitaondoka vipi bwana, hii ni gold chance. Kuna gold chance. Gold chance ni nafasi ya kuingia peponi ukaiata. Hiyo ndo gold chance. Nafasi yoyote ilikuwa wewe uingie peponi ukiata, hiyo umetupa golden chance. Lakini nafasi ikiwa si ya kuingia peponi, ukikupotea usijali. Huyu akaitwa Firauni akielezewa, ndani ya nyumba yangu mimi hulea, kumbe kuna wavundifu hapa. Kukawekwa sufuria na la shaba na likatiwa mafuta, hutokota. Ule mama na watoto wadogo, haya shikeni mwamua, hukangwa kama samaki akhi, watoto kutupa kwenye mafuta. Subhanallah, jamani, wendani wetu wamekula dharubu. Sasa angalia, je, haya mafuta yanayochemka na kuona watoto wako wanatiwa ndani ya yale mafuta yalimfanya huyu mama arudi nyuma? Mwisho akawa amebakia yeye na mtoto mdogo, akaambiwa mwanzo apelekwe yeye, ili ule mama akiona mimi nikiuawa huyu mtoto atalelewa na nani? Hii ndio tabia. Mama uko tayari asacrifice vyovyote, lakini mtoto wake abaki hai. Lakini sasa mimi nafa, mtoto wangu ataangaliwa na nani? Yule mama.
Yule mama alipokwenda akazunguka kumwangalia yule mtoto. Mtoto akamwambia, ya ummi la takaasi fa innaki ala alhaq, usistop, wewe uko kwenye haki. Na ndio mmoja katika wale watoto tulioambiwa waliozungumza katika udogoni, hadithi ya Mtume swalla sallam, huyu mashitatu Firaun na ule wa Jureji na wa Nabii Allah Yusuf, na watatu ni mwenyewe Kimango, naye nani? Nabii Allah Isa. Mmeona hamu muyui? Mmoja ni mtume, wengine ni watoto tu wa kawaida, wa Jureji na huyu wa mashitatu Firauni na Nabii Yusuf. Hawa ndio watoto waliozungumza udogoni kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo twapata kuona imani haiwezi, imani ikiwa ni imani haibadilishwi na kitu. Jambo jingine twapata kwa soma, hata sisi Waswahili husema damu si damu si mai. Siku zote wewe pata kuyua damu si mai. Kivipi? Katika kisa cha Firauni. Firauni alipozaliwa Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumwambia mamake kwamba mwanzo huyu kijana mtie kwe. Yule mama alikuwa utungu ulimwilia na huku ameambisa tano. Kwa hiyo tano oven. Kwa sasa ni kukufahamisha amewasha oven. Sawa? Ataka kuambisa mofa, ataka kuchoma mofa. Akaja uzazi ukakazaa. Kuzaa kijana ni cha kiume, tamtia wa huu ni mweka hapo. Waweza ukamfita mahala. Ima umzibe pumzi, kijana huyo hapangi kulia, mara derea. Yeah, ah. Kenda kafungua tano, katukua ndani ya tano bwa, kamtia ule kijana. Sinkumchoma tena. Yaani amefungua oven na oven iliko wazi akamtia ule kijana. Subhanallah. Mungu akitaka kukuokoa pale mahala pa kuangamia ndio hubadilika pakawa ndio paku, na akitaka kukuzamisha kile cha kuokoa ndio kikakumaliza wewe. Subhanallah. Hai, wakaya wale, hey, kuna mtoto amezaliwa, hakuna mtoto. Pekua pekua, uliona tano roroma pale. Kuna mtu atanena, basi angalia pale kwenye wewe waona oven la waka, kuna kiakili yakubalika kwa kutakuwa kuna roho pale ndani. Kumbe roho iko pale kitizie mwenyewe bukhair bukharin fi makin fi bukhair wa 50 fi qararin makin. Lakini anakulia na chochote. Haya, wametoka wale askari, mama akili imerudi, mwanangu uko kwenye oven. Subhanallah, si angemuua angalau ungepata kumzika, mmemchoma mwenyewe. Kenda kijana muwiti mzima. Subhanallah. Haya, sasa hapa ketiki tena, nifanye nini? Memtia kwenye tabuti, mtia kwenye sanduku. Haya, sanduku nkaliekewa, waambiwa nataka litupe baharini. Ha. Na bahari licha kutupa sanduku na kijana, wewe kuowea bahari Red Sea, wewe ndio ukamtupe kijana ndani ya sanduku, umempangia nini wewe? Falyulqihi fil yam, mtupe kwenye mto. Akaenda akatupa mto mkubwa. Metupa kwenye mto, Mwenyezi Mungu amemtunga tuko ule kijana, ule ile sanduku limempaka paka kwenye kasri ya Firaun. Subhanallah. Sasa alipoletwa huku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waharamna alayhi almaradhi'a, tukaharamisha, hakuna kila mwanamke aitwao Musa hataki kunyonya, kila kitu ya bubu sitaki. Sasa kuliko kuna sistake Nabii Allah Musa wa kike hufanya kazi, wengine wanaona ni khalati yake, riwaya nyingine ni ukhti yake, hufanya kazi huku. Akamwambia mimi jamani, ni kule kwetu kule town kuna mwanamke huyo watu msifu sana kwamba kijana peke wae yuwanyonya, lakini ila yake ni ghali. Sasa wewe umwambie mtu bilionia mwanawe hulia ataka maziwa tu, ni ghali, ghali yake nga tataka nini huyo? Mweteni tumwa Mara Cruiser hapo hapo mavieti kwa kutukula mamake Musa. Kipekee wa Musa kiliona lile bubu melirukia. Ah, kweli huyu mama kweli anakabuli mapendwa, kumbe mamake.
Mekuwa humsondesha mwanawe kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia inna raduhu, sio babaike, si tutamregesha. Subhanallah, damu simai. Angalia yule mtoto angeweza, ni kweli ilikuwa iko tabia hiyo watu kunyonyesha, lakini alipomuona akawaambia, jamani, ni kuna mwanamke hodari kule kwetu, akijana yote apeleke wao hukubali. Yatuonesha damu simai. Wakati Nabii Allah Musa amepawa utumi, lakini hajijua kwamba yeye alipokuwa mdogo alitafuna kala moto, ikawa uzungumzaji wake si uzuri. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ushdud bihi azri Haruna, mtu kumtakia wake mazuri. Lakini leo mtu wa kwanza atakaye kumtosa wake, bose yule ni brother, lakini tahadhari naye, mbaya kweli yule, chunga. Angalia kisa cha Firauni atuonesha, ushdud bihi azri Haruna akhi, mwataka kufanya nini? Kainusabihaka kathira wanadhkuraka. Usitukue rafiki ila atakaye kukusaidia wewe katika kumtaja Mwenyezi Mungu na kumsabihi. Rafiki sio nene huyo, watanifaa kwa kampeni. Sikiza, ushdud bihi azri Haruna akhi ashrikuhu fi amri. Lengo na madhumuni za maka yenu sabihaka kathira wanadhkuraka kathira. Pili, yaonesha mitume ni namna gani kukubali professional ya wenzake. Angalia sifa za mitume, huwa afsahu minni, huwa afsahu minni. Lakini angalia mambo ya shetani, ana khairun. Jamani, muko na mimi? Tofauti ya mitume na mashetani ni hapa. Shetani hamkubali mtu professional yake. Yeye siku zote ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu. Siku zote shetani ukimwona mtu, sisi mbora bwana kushinda wao, sisi nini bora kushinda wao, sisi aima, tabia ya kishetani. Hakubali professional ya mtu. Lakini mitume siku zote huwa afsahu minni lisana, nishinda mimi, yeye ni bora kunishinda mimi. Hii ndio tabia ya mitume. Mitume hukubali mtu akiwa amemshinda katika jambo. Ukijiona wewe mtu awajua amekushinda, lakini hutaki kumkubali huyo, una kishipa cha kishetani. Nataka ukubali fulani mashallah hodari, fulani amehifadhi vizuri, fulani amesoma vizuri, fulani aelezea vizuri. Mpe mtu ile sifa alionayo. Tukimalizia asema mara nyingi jamanini, hii nukta muhimu sana. Mara nyingi wale watumwa hujitengezea wao wenyewe mbati, yani hucreate namna ya kutiwa mbati wao wenyewe. Nitakufahamisha vizuri. Siku zote Waarabu wanamsema kwambia, usipoinamisha mgongo hakuna wezao, hakuna atakayekuweza kufanya nini? Kukupanda. Sasa wewe umeinamisha mgongo, akia mtu akakupanda, wewe mbona unipanda? Umetaka mwenyewe. Kama ulisimama namna nani angekupanda? Mara nyingi watu saa nyingine matatizo hujisababishia wao wenyewe. Kivipi? Wale kaumu ya Nabii Allahi Musa, kaumu ya Nabii Allahi Musa ni wao wao waliotoka kwenda kutoa habari kwamba alofanya lile tatizo la kumpiga Nabii Allah, la kuua ule Mkibti ni nani? Ni Musa. Nabii Allah Musa alikuta watu wawili kupigana, mmoja katika jamaa zake, mmoja katika Makibti. Akataka kuambua yule bwana, akataka kumpiga Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa akamwandika fawakazahu Musa. Musa akamwandika kibao, lakini Mungu Nabii Allah Musa alikuwa amempa nguvu si za, yani si ajabu, ya, za ajabu. Ngumi moya tu, fawakazahu Musa fakadha ale, piga ngumi moya, hata wenye boxing hawayaitoa hiyo. Piga ngumi moya tu, wanahitaji ile knockout, Kiarabu itwa dharba qadhiya, knockout hiyo moya tu.
Sasa siku ya pili akamdirika tena ule, kumbe ule jamaa yake mbaya mno, hupigana tena. Sasa akimwona Musa akamwambia Musa, Musa akaya, wewe namna gani? Musa usiniue kama ulivyomuua ule jamaa. Na yeye ni mtu wa Musa ule, ye mwenyewe ndo alikwenda kuitoa ile siri, na huku Firauni uzengea. Mara nyingi jamanini, sisi saa nyingine matatizo hujikretia sisi wenyewe. Katoka huyo kandakana na bwana, sisi tunaweza kupanga tufanyeni mikakati kadhaa. Mara hii tumechoka kudanganywa na wanasiasa, tumechoka kudanganywa na viongozi. Uamuzi wetu sisi kama wapiga kura, hakuna mtu kwenda kupiga kura. Wajiamule wao kwenyewe watakao, kama wanavyojiamulia. Wavoti wao wabunge wao, wajivoti wao kwa wao, wao wavoti rais wao kwa wao, shauri yao. Tumeamua kukatoka kidudu mtu, bwana huyu mipangilio iliyoko kadhaa ni kadhaa, asotoka atafanywa kadhaa, mmetuletea tabu ni sisi wenyewe. Hawezi mtu kupanda mgongo wako bila wewe usiiname. Ukisha kuinama mwambia na wewe siri yako ukihifadhi hakuna weza kukujua. Mwisho, Mwenyezi Mungu akitaka kumnusuru mja humnusuru kwa kitu ambacho kwamba katika fikra yako hichi hakiwezi kumnusuru, hichi hii haiwezi kukuokoa. Musa alinusuriwa na fimbo. Fimbo. Nabii Allah Musa alipotoka, alipoambiwa watoke na watu wake, wakatoka mpaka wakafika kwenye bahari. Kufika kwenye bahari, jamaa huku bahari hatutakwenda wa. Wakizunguka nyuma Firauni uyao. Falamma tara aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun, hayya, tushashikwa. Lakini Musa kwa kuwa ni amri ameambiwa, akasema kala kalla, qala kalla, haiwezekani, haiwezekani. Iye Musa, tuko likoni hapa, hatuingie iye, tuvuke iye, tuambie kama wale siku ile walikula mbati huku mtaingia iye, huku polisi wa yao kama siafu na kila yao haina bahasha, uyaona nini? Rungu. Na huku kumefungwa, huku kumefungwa, tini mbahari. Manake yale angetokea kwetu amo, wale polisi wangekuya wakafika wao mwisho tungeitosa sote. Manake amu ni nadira kumpata kijana haisi kufanya nini, lakini hapa mnadira kumpata yuwako wewe. Mimi sidhani, wajua wateni yale mambo ya ajali yameandikwa, lakini sidhani ati mtu anguke Likoni pale kama ile Likoni ni Amu. Sidhani kama atawahi kufa. Wajua sisi kule Amu siku moja lilianguka helicopter. Lulianguka helicopter la Kenya Navy. Tukaenda tukaokoa sisi. Wale Kenya Navy tukawatoa ndani ya helicopter sisi. Tena fikiria helicopter halipiti karibu, pita kwenye mto wa meli. Amadi za huyo mto wa meli. Upita kule mto wa meli. Tukatoka sisi na racing boat tukaenda, wao wave na mabuti. Yo hakuvaa mabuti nanga huko kota, hao wave na mabuti. Sasa kikawa kiswa kama hicho. Bahari mbele yenu na nyinyi hamwisi kuowea. Huku nyuma jamaa wayaona mboko, lilobakia nini? Kusalimu amri. Manake watarajia angalau huku ukiandikwa andikwa maboko mwisho utapekwa hospitali, lakini baharini ukitosa baharini huwezi kuowea, mwisho utapekwa nkikowani tu, hakuna kwingine. Kama wa Kikowani, kama si wa Kikowani utakwenda Sarigoi, kama si wa Sarigoi utazengewa kwingine tena, au pale akulaia ile polisi kule Mbaraki, zengea popote utakwenda, lakini lazima huna budi. Lakini Nabii Allah Musa akamwambia la, haiwezekani, mi Mungu. Kwa nini? Una plani gani? Inna maia. Sasa ukiwa wewe una Mola, suluhisho sayahdini, atanipa suluhisho. Siku zote ukiwa na Mola wakati wa matatizo lazima akupe suluhisho. Muhimu, je, wewe unaye yeye? Wallahi hakuna alokuwa na Mola akapata tatizo akakosa suluhisho, haiyatokea. Hakuna alokuwa na Mola Kisawa sawa ukawa wewe waweza kusema inna ma'iya, inna ma'iya. Yani mwajua maana inna ma'iya, yani mimi na Mungu tuko kitu kimoja. Na ndio Mtume alimwambia Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu katika pango, la takhaf la tahzan inna Allaha. Jamaa hawa ya Rasulullah tuanga maana yake angalia kama hapa ule akitungia hana budi kutoniona mimi. Ha, kwani haya mato huona bila amri yake? Sikila watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Mwenyezi Mungu asema utawaona ukutazama lakini hawakuoni. Waweza ukatazama kitu na usikione mpaka kipewe amri na ule alokiumba ona. Kwani ule apotolewa na senti ukamwona amazing, akiondoka yeye akia mwingine, hii ndio ameitunda. Kwani alikuwa ntongo? Mungu hataki uione. Sasa nakumbuka siku moja kuna mzee amu aliokota shilingi 500. Tena kwa Ramadhani akaniuliza, sasa hii 500, kuna mtu akamwambia bwana hiyo 500 ya wenyewe. Akamwambia si ya wenyewe. Mungu amejalia mimi niione yangu. Mungu amejalia mimi nione. Mato yote yapita hapa barabarani hakuna aliona. Mpaka Mungu amekuonyesha mimi simpi yoyote yangu hii. Mungu amenitoa huko tokako niye kuiona mimi. Barabara usitoamue yule. Kama hapa yani hii barabara ya Marikiti ya kuingia ndani. Maana ile barabara ukiruka taji mahali pale kuingia ndani. Ushinda hata hii ya kina Bin Uthman kwa zahma. Sasa pale ile ipotee senti watu wote wasione uione wewe. Una haki useme, kisharia haifai, lakini ana haki aseme kwamba Mungu amenionyesha mimi kwamba hii ni atakayo ya nani? Yangu mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia Farao, Nabii Allah Musa, piga bahari. Hey jamani, ni bahari uokolewa na bahari upigwa na fimbo? Hata yale maswarikh yaitwaje? Sarukhu zile mizal hazipasui bahari. Hungia zikachoma lakini hazipasui bahari. Ikipigwa ile bahari ikapasuka. Ilipopasuka wale hey, jamani, Banu Israila wana dharubu. Mwate Mtume anene rahimallahu akhi Musa, Mungu amrahamu ndugu yangu Musa mkula dharubu. Sasa bahari imepasuka, si mwende. Hii ndia moyo. Sisi tuko makabila mangapi? 12. Tutaka kila mmoja ndia yake. Ala. Hawayatokea watu waliokuwa na dharubu kama wale. Musa kabidi apige mara 12. Haya, na nyinyi yenu, na nyinyi yenu, na nyinyi yenu. Haya, wamepigiwa ile bahari. Si mwende. Wamekuwa hendo sema Musa, wanawake walikuwa usikizana lakini hawaonani. Musa, jamaa zetu vipi wako? Wako. Tuna wasiwasi. Musa inue mikono, ya Rabbi, itie madirisha bahari. Ikatiwa madirisha. Oh, huko. Muhammad Albeti wa ule kule. Niko naye. Yani sasa kwa kila mtu humuelezea mwendani wake. Fulani jamaa wa jamaa zetu wako namba 3 kule. Subhanallah. Bahari katiwa madirisha. Haya, jamaa kwa huvuka vumbi. Sasa Firauni imefika. Firauni kifika mesiasikia bahari kupasuka. Jamani, haya mambo ni kweli au ni mtego? Wewe wengine unaweza kufika mahala ukanena wewe. Angalia Mtume swalla sallam atuambiaje, istafti qalbak. Saa nyingine wewe mwanzo sipokee tu senti, ilikuwa yeye huyu akanitumia hizi senti. Hichi nchambo na kuna chambo chingine si cha uyae. Unajua chambo cha uyae? Haya. Kuna chambo chingine baba, huna budi ukikidara twende. Ufikiri, ijiulize. Firauni akanena, unajua Firauni alikuwa ni mtu educated. Ingawa ile elimu yake haikumuongoza mahali pasawa, lakini alikuwa hodari sana. Akawaambia jamaa, tangulieni, mimi nataka kuangalia asibakie mtu hapa. Sasa ile tisha toto hiyo tena amri. Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibrili na farasi wake akiitwa Haizum. Qudum ya Haizum. Sasa ule Haizum naye Mwenyezi Mungu alijalia Firauni una farasi dume. Ule Haizum Mwenyezi Mungu akamjalia akawa ni farasi jike, tena akawa ni wakati tayari wa kupawa. Njike wajua hawa hayawani Hawaingiliani tu, mwanzo mwanzo humsikiliza. Uko kwenye siku zake za ada, usimuone ule farasi imempekea mwendani wake pua au huyulia. Sio hata wewe binadamu hutaki kuyua, sengine shauri yako nena tatia four wheel itakoroga tope, utakwenda kukwama ya tope nyingine zina nguvu, shindwa kutoka kisha. Basi Mungu akajalia, yani akamuandaa ule farasi, ikawa ni wakati wa kuweza kufanya nini? Kuingiliwa. Farasi dume tawata hapo kimnuka ule farasi wa nani? Wa Jibrili kaingia kwenye mto, hana budi sasa. Sasa Firauni si yeye nyani farasi, zidi kumzuilia farasi hataki, mashasikia ameona ngoma ini, ngoma ya kutoka peponi tayata. Hana kunao tamaa kupata hurlaini farasi, amempata hapa duniani, twende. Subhanallah, kumbe ndo kifo chendacho. Ile sehemu ambayo kwamba wewe waona hapa Mwenyezi Mungu hawezi kunusuru, ndo aweza kunusuru. Na ile sehemu ambayo kwamba wewe waona Mungu hapa hawezi kuniangamiza, ndio aweza kukuangamiza. Hufai kumkisia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakiwa uwe na adab siku zote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jeshi lote alokuwa nalo, ufalume wote alokuwa nao, nguvu zote alokuwa nao, akaangamizwa na maji tu, maji. Hakutumiwa jeshi. Mwenyezi Mungu alikuwa aweza amuundie jeshi kama nendo na jeshi lako ngiani hapo. Haya, wale hufika upande wa pili waambia Firauni huyao. Mwenyezi Mungu aiamrishe bahari, haya rudi. Subhanallah. Na tuelewe, mwanadamu awe atakavyokuwa wakati wa gharghara katika imani, yeye na mitume yote sawa sawa. Pale roho yatoka lile korofi la mwisho, yeye na Mtume Muhammad SAW sallam kwa imani sawa sawa. Na ndipo Firauni akasemaje? Amantu billadhi amanat bihi, kwa sababu sasa aona hakika ya Mungu na hakika ya kuamini na hakika ya kuwa na imani na hakika na ubaya wa kuwa na ukafiri. Mwenyezi Mungu hukuonesha wakati ile sasa wewe wafa, waona kila kitu wazi clear, lakini yafailie wapi? Unajua Firauni hakunena tu kwamba ni msemo usema, ameyaona mambo kwamba kweli Mungu ni Mungu, kweli Mungu huko. Mimi na wewe tusisubiri, tuseme kweli Mungu huko. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Yeo khitamuhu misk. Darasa kesho itakuweko, lakini mimi niwaombe kwanza, ikiwa kuna mtu nimemwambia neno lisostahiki, nimemjibu hapa ulizwa masala, pengine nimemjibu hakufurahia ile ndia ya uslubi, manake pengine mimi hufanya ucheshi kidogo na mtu, pengine yeye hakuridhia. Si lengo langu kumuudhi wala si lengo langu kumkasirisha. Pia ni binadamu, naweza kuwa mmetokwa na ibara, nimetokwa na matamshi na sentence na word ambalo halipendezi, pengine munisamehe, ni ubinadamu, si makusudio yangu. Na mi hupenda kurekebishwa kuliko kupongezwa. Kesho inshallah mimi nasafiri na mimi ndo zangu kufungana kwetu Amu. Inshallah Mungu atutakabalie hizi siku tulozifanya. Cha msingi jamanini, haya madarasa tusitukulie ni ya mapumbazi, kwamba tulikuwa darasani tukiipumbaza, lakini tulikuwa darasani tukiifundisha. Tuangalie tulikuwa wapi katika dini yetu na tunatakiwa tufike wapi. Tulikuwa mbali kiasi gani, tumekurubia kiasi gani, tumekurubia kiasi gani, tunataka tuongezeke kiasi gani. Haya madarasa yote kwa siku zote tulioyafanya hayana lengo ila ni moja tu, kukutoa wewe katika arukuni ila dunia, kujimakini katika dunia ili uimakini katika akhira, uiondoe ile rukuni ila dunia, kuona dunia ndio kila kitu. La, Kukutoa wewe katika kuzitegemea zitu zozote zisokuwa yeye Allah jalla jalalu. Kuona Mwenyezi Mungu ndo astahiki katika kila jambo. Tumpende yeye, tuwe karibu na yeye, na ujue alompata yeye amepata kila kitu, na asompata Mungu hajapata kitu. Basi hayana malengo mengine. Na tuelewe Ramadhani ni mambo, Ramadhani si siku. Ramadhani itakwisha, lakini mambo ya Ramadhani hayeshi. Saumu iko baada ya Ramadhani, haitwi tuni ya Ramadhani. Kujizuilia na munkar kuko baada ya Ramadhani, kuamrishana mema kuko baada ya Ramadhani, kusaidiana kuko baada ya Ramadhani, kusameheana. Ukiishi wewe Ramadhani ni siku kweli, ayama maaduda, lakini ukiishi Ramadhani ni mambo, Ramadhani haishi. Man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan, walakin man kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Manake ikiwa wewe utashikana na mtume kwamba mtume ameitwa na Mungu, Mungu haondoki. Lakini ukiwa utashikana na mtume kama mtume, mtume ameondoka, sasa unalipi? Mimi nilishikana na mtume kwamba ni mtume wa nani? Allah, huko hako. Mimi nilishikana na Ramadhani kwamba imeletwa na nani? Allah. Allah huko hako. Itaendelea Ramadhani. Tuendelee na Ramadhani, tuendelee na mambo ya Ramadhani, tupendane, tusameheane, na hakikisha msamehe mwenzako kabla haujaja yaumul jaiza. Mtume swalla sallam aliita ule usiku wa Idi ni Lailatul Jaiza, ni siku ya kupewa zawadi. Asema, je, aliwauliza masahaba, haikuwa mmoja wenu nyinyi akiwa na umal yani wafanyikazi wamfanyia kazi, baada ya kufanya kazi siyuti kulla wahidin ujrata biqadri amaliha, kila mmoja humpa ujira wake kwa kadri ya amali yake aliyoifanya. Asema naam ya Rasulullah. Asema ndivyo hivyo huyu kwa Mwenyezi Mungu, na nyinyi kila mmoja ahitaji ya kulipwa. Tuwe wazuri katika kupokea unu mshahara. Kuna watu watalipwa ule ule mshahara wao, lakini kawaida kuna mtu akikufanyia kazi kwa uzuri, ukimlipa wamlipa na ukafanya nini? Ukampa na tipu. Tipu ya Mungu ni nzuri zaidi. Ziko tipu za Mungu, lakini lilladhina, Mwenyezi Mungu atuambia haswa kwenye Qur'an, lilladhina ahsanul husna wa ziyada, matapata alhusna, pepo tu. Si pepo tu, wa ziada. Wanazuoni watuambia nini maana ziada? Qurbu min Allah, kuwa karibu na Mungu. Maana kuna watu peponi watakuwa kazi mpaka kwenda kumuona Mungu, wako huko tokomeoni. Lakini kuna watu huyu hapa na Mungu, kwa sababu duniani walikuwa na Mungu karibu. Sasa yeye ni karibu, ni wewe wajitenga. Wa huwa aqrabu ila linsani min hablil, yuko karibu, lakini wewe ndo wajitenga. Kwa hiyo ndugu zangu, tuyashike wale waliokuwa kabla Ramadhani hawasomi Qur'ani wakashikana na Qur'ani Ramadhani. Tusiyate Qur'ani, tusiyate Qur'ani. Ni ponyo, Qur'ani ni peace of mind. Qur'ani ndo kitu kinaleta furaha moyoni. Usiate, uchache, uchache, uchache. Usikose hata kusoma ngalau peji moja wewe na familia yako. Jamanini, tusikose tafadhalini ndani ya majumba yetu kusoma Qur'ani hata peji moja. Dakika haifiki dakika 5, peji moja ile. Ile peji ile namna hii, namna hii ndio peji. Soma hii mwanzo mpaka mwisho. Asome, mpe kijana asome, mwenyewe musikilize, mkimaliza basi swala ya Mtume hata kama ni 3 kwa siku. Mkimaliza istighfari hata kama ni 3. Zisikosekane ndani ya nyumba. Zisikosekane ndani ya nyumba. Jamanini, tupunguzeni vipindi. Vipindi. Wanawake wana vipindi na wanaume pia wanasikia wanao vipindi siku hizi. Na wanaume wanao pia vipindi. Utakwenda kwenye shughuli, huyo mimi usikia hapa harusini. Ukia harusini malanti pale usikia ustadh, ukizungumza usitawilishe, sultana itaanza karibu. La haula wala quwwata illa billah. Mwingine siku hiyo naambia sijui fereha, fedheha, sijui ndo fereha huyo. Ha? Wako wao.
Fedheha si fereha, fedheha hiyo. Tusiogope hizo kina fedheha, sio tukafedheheka. Na wallahi hazikufundishi mazuri, nena zina mafundisho mrongo, urongo. Huwezi kufundishwa mazuri ila aloshikamana na mzuri, na mzuri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataka mafundisho mazuri eh? Shika kitabu cha sera kila siku musome dakika hadithi ya Mtume, usisahau. Shika kitabu cha hadithi kila siku, hadithi moja asome mtu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, albirru la yabla wadhambu la yansa la yunsa wadayanu la yamut i'mal ma shita kama tadinu tudan. Bas. Siku ya pili, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama alqur'ana khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Bas. Angalau nyumbani kwako kuna swala ya Mtume, kuna hadithi za Mtume, kuna maneno ya Mungu. Haya ndo mazuri. Sera. Wallahi Waislamu tuna uchache wa kuitambua sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufundishaneni sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shika kitabu au tafuta, ziko kwa kizungu, wewe penda kizungu. Kuna bwana mmoja aitwa Hamza Yusuf, alisoma Mauritania, anayo Muhammad Rasulullah, kiswa cha Mtume kabla ya kutumilizwa mpaka baada ya kufa. Amekieleza kwa uzuri, kwa utamu, kwa ufasaha, kwa kizungu. Kiandika, nimesahau lile jina lake, lakini najua mtoaji ni huyo Sheikh Hamza Yusuf. Hata kwenye, nafikiri ndio alomswalia Muhammad Ali Clay. Alikuwa kwenye wakati wa uchaguzi wa Obama, alikuwa kwenye State House katika upande wa Waislamu. Ha? Religion Affairs. Anayo Muhammad Rasulullah, ameeleza kwa utamu sana. Sikizeni hata kwa kila siku dakika 5 tu, usimzo wewe ukishakusikia, angalia hizo zipindi, alianza na kimoya, kuna na cha pili kizuri, aliposifiwa naye akakiangalia akaingiana. Kuna watu wana zipindi ziwili, kuna watu wana zitatu, na Mungu amewajalia, subhanallah. Yani mtu hunuka, utamsikia nitalala mapema, nitakuinuka ni wahi repeat, la ilaha illallah. Sio nitakuinuka nitakuswali tahajjudi, ainuke ataka kuwahi repeat. Masikitiko. Tuyue kuna TV huko tutasubiri, lakini ukiata kuangalia TV za hapa haiwezekani wewe hapo uiangalie utakacho na huko uende ukaangalia. Mtume swalla sallam asema, Mwenyezi Mungu asema, la ajma'u fi abdi amnaini wa khawfaini, mimi sikusanyi kwa mja wangu amnaini, yani hapa apate peace of mind na huko apate peace of mind, haiwezekani. Lazima hapa awe muoga, amuogopa Mungu, kule ndo atapata peace of mind. Wala ajma'u baina abdi khawfaini, aniogopao mimi hapa hoko hatoniogopa. Na asomuogopa Mungu hapa, na kumuogopa Mungu kuogopa mambo yaliyokataza. Asomuogopa Mungu hapa hoko atakuwa sijui Mungu atanihukumu, lakini yule alomuogopa kule atakuwa yuatamba. Ndio makawanda yao sasa, waliogopa hapa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuna watu Mwenyezi Mungu ataja, Mungu atujalie na sisi tuwe katika hao. Lakini tumuogope hapa, tumpende, tumshangilie. Katika kitu nilokiona kwa Magufuli ilikuwa kimenifurahisha kusema, kuambia watu tumshangilieni Mungu. Yaani akihimiza watu namna gani Mungu. Yule alikuwa kila kitu chake Mungu, Mungu, Mungu. Hata mashehe wengine hawana tabia hiyo, kuwekeza watu Mungu, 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 Mungu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atawatia imani na hawa viongozi wetu wawe na masikitiko. Ndio tumeona madaktari hapa, tutamani wangekuwa huya wakatuzungumzia. Mwaka yuzi tulikuwa nao Hassan toka, lakini twawalika wewe na Dr. Mbarak mwakani, Mungu atuweke hai na hakuna corona, na hiyo mpangine nyi hucha mtaambia mmezungumza kwenye watu hakuna social distance, ambia wao wenyewe ha. Mbona wao walipopiga gwaride yuzi kule alikuwa halina social distance, kwa hakuna social distance lolote. Kwa yao hawana, kwa yetu ndo yaweko. Inshallah mwakani tuwe hakuna social distance, hakuna maski, hakuna lolote. Inshallah Mwenyezi Mungu ameliondoa hili janga, ameturudishia tena, twaishi kwa raha. Ila ishi kwa raha, usiishi kwa uoga.
Kila ukiogopa wajipunguzia immunity. Kula jahili, kula jahili salama. Alhamdulillah. Mimi nimewaambia, mmewapa challenge, mmesikia nyinyi mtu umeetwa kutoka Likoni amekufa na corona? Hawafi. Lakini utapata wale kina nyali nyali, kizingo kizingo. Kwa sababu wale wengine hata mpaka hiyo hawaamini. Huiendea tu na Mungu nao huwalinda linda. Sijawaambia msiwe na tahadhari, lakini tegemeo letu kwa Mungu liwe kubwa kushinda kutegemea tahadhari zetu. Mwenyezi Mungu atatuafu, Mwenyezi Mungu atatuondolea, na waliokuwa kwenye maradhi kama haya Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa. Naam. Kuna suala? Naam. Waalaikum salaam wa rahmatullah.
Swali langu ni kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati Luqman, surati Al-Qasas aya 56, Mungu amesema wa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kwa Mtume Muhammad, kwa Abu Talib, wewe huwezi kuambia babako kwa umuokoe umtakaye, Mwenyezi Mungu anaokoa anamtaka yeye. Na kwenye surati Nahli Mungu anasema inna Allah yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Mwenyezi Mungu anamuokoa anamtaka, anamtakaye. Hasa swali langu shehe, wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hamdhulumu mja wake. Hii aya imesema wama rabbuka bidhallamin lilabid, huku asema inna Allah yasha wa yudhillu man yasha. Itakuwaje sasa mimi na wewe Mungu akutewe peponi ya kufanya shekhe jambazi, na yeye anasema sijui kama umeelewa shekhe,
Mmekuelewa vizuri?
umenipata? Lakini la kwanza hilo.
Mmekupata vizuri? Ah, tosha, ni swala ni moja tu. Haya, uzuri. Almuhimu yeye swala lake, je, alopotea amedhulumiwa na Mungu? Wewe umeniuliza mmekufahamu vizuri, kwa sababu Mwenyezi yeye anena Mwenyezi Mungu nena inna Allaha yahdi man yasha wa yudhillu. Mungu humuongoza atakaye kuongozwa. Angalia uzuri wa Qur'ani, hakunena Mungu humuongoza hata asotaka. Ukitaka kuongozwa Mungu hufanya nini? Kwa hiyo kuongoka nani aliotaka? Tuko uko na mimi hapa? Utakuwa bado. Mwenyezi Mungu anena Mwenyezi Mungu humuongoza atakaye kuongoka. Kwa hiyo kuongoka nani anayetaka? Mimi mwenyewe. Mimi nimetaka kuongoka na Mwenyezi Mungu akaniafikia nikaongoka. Tuko? Sio kwa mimi nataka kuongoka kwa Mungu amenena mimi nitakukutia motoni. Hakuna hiyo kwa Mungu. Nikuulize, maana kuswali nini? Wataka radhi. Kama Mungu alikuwa hataki kukupa ungekuwa kuswali? Sasa ndo nataka ujue ni wewe ulitaka na Mungu akakuafikia. Hakuna alopotezwa na Mungu. Yeye alitaka kupoteza, Mungu akampa khiari. Maana wewe una khiari ya kutaka kuongoka na una khiari ya kutaka. Kwa sababu gani akakupa khiari? Amekuata wewe mwenyewe, tagua wewe mwenyewe. Umoto huu, pepo hii taua. Usende ukanene, yani wewe Mungu ulionipoteza. Mimi sikukupeka mahali pa kupotea, ulikwenda mwenyewe. Kwani wewe umetoka huko si wewe mwenyewe? Umetaka Mungu akakuwafikia. Wangapi walipita hapo msikitini wakaenda zao? Kwa hiyo yahdi man yashau, atakao kuongozwa Mungu bismillah, atakao bismillah. Wa yudhillu man yasha, watakupotea ni wewe umetaka, Mungu akakupatia khiari. Lakini ingekuwa ni Mungu, ni wewe utoke ndo msikitini, Mungu anene sitaki huyu, hungi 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 hungi, na wewe ataka. Hakuna kwa hapo Mungu angekuwa amekudhulumu. Lakini Mungu wewe umetaka akakuwafikia. Mungu wewe umetaka, Mungu akakuruhusu. Tuko? Hakuna alotaka kuongoka Mungu akanena wewe hakuna kwangu.
Huko wajua hidaya ziko aina mbili. Kuna hidayatu tawfiqi na hidayatu dalala. Hidayatu tawfiqi hakuna ila kwa Mungu, innaka la tahdi man ahbabta. Na Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wa innaka la tahdi ila siratin. Mbona hapa Mungu amemwambia wewe waongoza, hapa Mungu amemwambia wewe huongozi? Yani hidayatu tawfiqi, yani tawfiki ya kuongoka haiwezi kuikuja ila kutoka kwa Mungu. Lakini tawfiqi dilal, hidayatu dilala, hidayatu dilala ni vipi? Bro, hiyo biashara ufanyayo si ya halali, hiyo biashara ufanyayo haipendezi, hiyo biashara ufanyayo ni madhambi. Ukaata, alokuongoza kuata yale nani? Huyo nifahamu eh? Utakuwa na kazi kwa hutaki kunifahamu. Mtu wewe umemwona mwendani, si wewe ufanya biashara? Umemwona mwendani wako ufanya biashara si ya halali, ukamweleke, ukamwingia, bwana si sawa wewe bwana, utafanyaje kazi ya hii kazi hii ya haramu, hata ukawa wapata pesa nyingi, kuna na hisabu kesho Mwenyezi Mungu. Ukamwingia ingia na ukampa na aya ulozihifadhi na hadithi, ule bwana akaata ile biashara. Alomuongoza nani? Hiyo yaitwa hidayatu dilala, si taufiki. Taufiki aloitia nani? Kwa sababu kuna wengine utaweza kukwambia akakwambia bwana achana na wewe, umetaka kumuongoza. Kwa hiyo wewe hidayatu dilala umeifanya, lakini hidayatu taufiki haikupita. Lakini kwa huyu wewe umefanya hidayatu dilala na taufiki ya Mungu ukafanya nini? Ile yaitwa hidayatu tawfiki. Ndio aloambiwa Mtume, innaka la tahdi man ahbabta. Hata ukataka vipi fulani asilimu huwezi, wewe yako wewe, wa innaka la tahdi ila, wewe unayo hidayatu dilala. Kumtongoza mtu, nafikiri tufahamiane, kutongoza si maana kutongoza mume mke, a. Kumtongoza ni kumtoa mtu kwenye kitu ambacho hako, aingia kwenye kitu ambacho kwamba wewe akitaka. Ule mwanamke unapomtongoza kwamba alikuwa si rafiki yako ataka awe, na ule ambaye si Muislamu ilikuwa umemtongoza kwamba si Muislamu ataka ingie katika, na ule ambaye ni asi, mwenye kuata swala, mwenye kuzini, wamtoa kule ukamtia kwenye mahala pazuri, au kumtoa kwenye pazuri ukamtia kuovu pia. Manake kuna watongozaji wema na kuna watongozaji waovu. Hutegemea na wewe mwenye kutongozwa. Sasa umetongozwa na nani na ni laini kiasi gani? Sasa Mtume swalla sallam aambiwa wewe lako nkutongoza, lakini kutilia taufiki ni ya nani? Kwa sababu Mtume alipata shida mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia fala'allaka bakhi'un nafsa, utaiangamiza wewe nafsi yako, alla yakunu mu'minin, kwamba kwa nini wasiamini? Wewe kazi yako, wewe kazi yako, in alaika illa bas. Kwa hiyo kuna hidayatu tawfiqi na hidayatu ad-dilala. Huyo Mungu akita. Kuna wengine hata kuna watu walimuona Mtume tu sallallahu alaihi wasallam akasema haiwezekani kwa huyu ni mtu wa kawaida, huyu ni mtume. Hakuambiwa lo, mmekuambia nini mimi? Mimi kuko. Na kuna watu wamezaliwa, Mtume amezaliwa kwenye mikono yao na wakampinga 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 kumpinga kumpinga kumpinga. Nini? Tofauti iko wapi? Innaka la tahdi man ahbabta, si wewe uongozao. Hidayatu tawfiki haitoki kwako, yatoka kwa nani? Na hii ndio tunataka tuwe na adabu. Mimi nimeitahidi sina neno. Lile haliwezi kuwa. Kwako wewe wamuona hawezi kuwa, lakini lao akipambana na Mwenyezi Mungu na atakuwa. Naam.
السلام عليكم.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اولا شكرا على الدرس حقك، ان شاء الله ربنا يزيدك علما.
Amin. Amin, amin ya Rabb.
Swali ndogo yangu, sisi tunafanya biashara na tunachukua mali kwa deni, sawa, na twalipa baada ya mwezi, miezi miwili, wengine wakupa mpaka miezi mitatu, na huku twauza ile mali, lakini bado haijafika siku ya kulipa ile, sawa.
Naam. Naam.
Sasa zile pesa tunazokusanya saa nyingine zinakaa one full year, walipa ukichukua, walipa ukichukua, lakini umefunga miaka, mwaka una milioni 5 na lakini si zako, ni za deni, haijafika zile siku zake. Je, zile pesa kwenye benki zimekaa mwaka mzima, tuseme mablagh fulani, alaik tuzaki fiha?
Naam, kuwa na speaker nataka nikuulize swala.
Naam.
Wakati mimi nimetukua pesa kwako wewe milioni 2. Sawa? Mimi mtu akiniona niona na milioni ngapi? 2. Lakini swala, hizi milioni 2 ni zangu ni za Khalid? Nimeketi nazo miaka miwili, nzangu nzako? Zaka nzako.
Zaka ni kwako, na pesa ninazo mimi.
Ndio.
Kwa hiyo wafanyibiashara wowote walotukua mali kwa deni ya, wakati wa kutoa zaka toweni ya zenu, deni ekeni kando. Zile deni muzisihesabu kwenye zaka, kwa sababu unazodaiwa si zako, ni za naye kudai. Yeye ndo astahiki atolee zaka. Mtu amekupa milioni 10,
Msh Muslim anaendai si Muislamu.
ndo hazina zaka kabisa. Mimi sizihukumu hizi pesa za nani, mimi nazihukumu, yani sihukumu mwenyewe pesa ni nani. Sisi tunaoangalia ni zako, ni za kampuni, ni zako, ni za mtu umetukua. Maadamu umetukua kwa mtu, mimi nimekupa wewe mali ya milioni 10, sawa?
Ndio.
Wewe waweka wataka kulipa zile milioni 10, zimefika milioni 8, zimefika milioni 9, ziko miaka 9, milioni 9. Zile pesa nzako za kampuni, zile pesa nzako za kampuni, za kampuni, hazina zaka kwako wewe.
Shukran.
Baada ya kutoa zile za kampuni, ukimaliza ndio sasa wewe angalia zaka zako. Zaka za deni siku zote, zaka za deni ni kwa mwenyewe ule alotoa deni, si kwa mwenyewe alopewa. Kwa sababu wewe umetukua milioni 10, umefanyia biashara, ukifunga hesabu una milioni 20, utaruka, oh alhamdulillah na milioni 20, utanena una milioni ngapi? Kwa sababu 10 za nani? Kwa hiyo zile 10 atatolea zaka ni mwenyewe yule alokupa deni. Ikiomba zaka, ikiwa mwenyewe si wa zaka, hazi shauri yao, mwate na Mungu wake. We muhimu jua chako ni kipi ukitolee. Wewe jua chako ni kipi ukitolee. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri jamanini? Ukiwa umekopeshwa mali ya kile kiwango ulokopeshwa hakina zaka, hakina zaka kwako wewe, kina zaka kwa nani? Kwa mwenye mali. Na napenda niwatanabaishe tena hapa wafanyi biashara. Wewe umenunua mali mathalan makava ya simu, huko rafiki yangu, makava ya simu au simu, zile simu au nunua mathalan hii simu unanunua 20,000, ama wewe dukani umeweka simu moja 30,000. Kuna kerea hapo ataka KRA ataka 5,000. Akiwa ketizie alala. Ha, sawa, almuhimu wewe wauza bei gani? Sasa mimi ikifika mwisho wa mwaka natakiwa nizi kaunti hizi simu na ile mali niliyokuwa nayo, nitakaunti kwa hii bei niloiandika au nitakaunti kwa bei niloinunulia? Nilonunulia. Kwa nini? Kwa sababu hii bado haija isipouzika. Sasa mimi niongeze mathalan na simu kama 10, kila simu 100,000, zimekuwa bei gani? Na mimi nimenunua hii simu 50,000. Simu mmenunua elfu ngapi? Ni mfano, siwaambie mmenunua 50,000. Ni mfano, wewe liwe hili cover tu. Hizi simu ni 10. Ahmad huko? Hizi simu ni 10. Mi huuza kila simu 100,000. Ni ngapi hiyo? Mwisho wa mwaka nitatoa zaka za milioni? Ha. Hizi simu nitakuuliza wewe ulinunua bei gani? 50-50, 50-50. Kwa hiyo zimekuwa ni laki ngapi? Lakini si walaumu wingi hapa, si wa kutoa zaka. Inshallah mwakani na sisi tutoe zaka kwa kheri inshallah. Kwa hiyo nitatoa 500,000. Kwa nini nitoe 500,000? Lakini ustadhi huyu KRA akia ataangalia zile hesabu ulioweka. Angalia sheria ya Kiislamu. KRA si ndivyo mfanyavyo nyinyi? KRA uangalia wewe huuza bei gani, haangalii wewe umenunua. Na ajabu na kule zilipotoka poti zimetoka zimelipiwa na bado hayatosheka, ukuendeme na wewe uza. Na kiwa hukuzanya hakwambii basi mara yenu ushuru utakupunguzia. Hii ni hasara iliingia. Jamani, angalia sharia ya Kiislamu, wallahi kila mmoja lazima ipende. Uislamu umekwambia sisi hatukuangalii wauza bei gani, kwa sababu yawezekana kuuzika, yawezekana isiuzike. Kwa hiyo maadamu yawezekana isiuzike, wewe ikaunti kwa bei uliofanya nini, ulonunulia. Mwisho sharia ikakwambia mimi nauza ni duka la ration, nimeamua hakuna anunuao, nikasema haina haja kuzanya hizi hizi zilizoko, basi sasa yao utafanya nini? Nitakuwa nini? Huna zaka, kwisha.
Lakini KRA mwambie mimi basi sizanyi tena, kwambia bado hujatolea. Taka return. Return ni zitukue hizo zipeke kwenu huko. Angalia sharia. Angalia shariatullah. Haileti chuki, haileti ugomvi, haimdhulumu mtu. Siku ukitia nia tu, hii ardhi mimi nimeweka ya biashara, tukwambia sasa ni mali ya biashara. Ikifika mwisho wa mwaka lazima utole, kwa sababu ni mali ya biashara. Kununuliwa na kutonunuliwa haya masala, wewe ulinunua kwa bei gani? Mwisho siku ukiamua basi ardhi siuzi tena, itawafaa familia, haina zaka. Tuko haya majumba mimi nayauza, mali ya biashara. Siku ukiamua basi takuaganyia masista zangu, ni mfano tu. Sikuona brother yako ana majumba ukanena memsikia ustadhi atayatoa. Meamua sasa takuagawanyia masista na mabradha, hayana zaka. Tumefahamu ha? Asante bwana.
Shukran.
Haya. Naam. Ehe. Ehe. Tukua speaker hiyo. Utaki usikie sauti yako tena, mtukue kwa nguvu huyo.
Sasa kama namkopesha mtu pesa hiyo kama 100,000 hivi, sasa tukaelewana baada ya siku kama miezi 6 ama ule mwaka, baada ya mwaka mimi nitakuregeshea pesa zako, ile zaka nitaitoa mimi, si ndio?
Ehe.
Lakini ule mtu hakuniregeshea zile pesa.
So tamam. Kumbe una masala mazuri huwa hutaki tu kuuliza. Je, sasa ustadh au shekhe au ndugu watuambia zaka za deni ni kwa aliyetoa deni ndo yastahiki kutoa. Je, atatoa baada ya kuregeshewa au atatoa bado na deni liko kule? Kwa mfano, wewe umenikopesha mimi milioni 2, tumekwambia Ramadhani hii mpaka Ramadhani ijao lazima ujue wewe katika pesa utakao kutolea zaka kuna pesa milioni 2 ziko wapi, lakini zikawa ziko nje za nani? Jamanini, tuko wewe umemkopesha mtu milioni 2, zile milioni 2 utazihesabu si zako? Ni zako. Sasa lakini wewe zile milioni 2 uliopeana ulompa mtu utazitolea zaka ukishakuzipokea, au utazitolea zaka bado ziko ule ulompa? Ni moja katika aina mbili. Sikia vizuri, manake na hapa ndio mwisho swala hili. Ni moja katika mawili. Ule ulompa ima ni mtu wayua wakati wowote saa yoyote ukimwambia bwana senti zangu, atakwambia hizi. Tuko yani kuna mtu ukimkopesha na ukimwambia si huyu kama wako hao, ukimkopesha ukimwambia bwana boss, tuliagana baada ya miezi mingapi? Miezi 6, huu wa 7. Maana hata kutaya hataki ati, yani mwezi mmoja tuniongezee. La, ni mtu ukimwambia oh, pole mmesahau, ngoja niingie ndani nikuletee. Huyu ikifika wakati lazima utolee, hata kama huenda kutukua, kwa sababu yeye amekwambia wakati wote ndio ufanye nini, utukue, ni juu yako wewe ndio ukatukue uzitolee. La, ni mtu ambaye kwamba ukila ukienda ukwambia bado bwana, wajua, yani wewe senti umezitoa kwa mkono wako bado huzifuatia kwa nini? Kwa miguu yako, na bado huzipati. Umezitoa kwa mikono na huzifuatilia kwa miguu na bado huzipate. Sharia haina uzito ya kwambia subiri mpaka utakapo uzipata utazitolea, ila kama unazo toa, kwa sababu ukitoa kwamba ile mali iliyoko kule clear ni ya nani? Kama huyatolea huyo yale mali ndani yake washirikiana na nani? Maskini. Kuna haki ya maskini pale. Sasa ukitoa wajua mimi 2M clean, hakuna maskini anayenishirikiana na mimi, hakuna fakiri, hakuna ibnu sabili, hakuna sabilillahi, hakuna walimu, hakuna nani, hakuna nani, nzangu bwege. Lakini kama hujazitolea ujue kuna watu washirikiana na wewe, wamezitolea mato, tapokea lini, tapokea lini? Lakini sharia haikukulazimisha utoe katika mfuko wako. Ngojea zile ukizipata utafanya nini? Nafikiri tumefahamu vizuri hapa. Subiri mpaka ukizipata. Angalia sharia ilivyokuwa wepesi.
KRA kwambie namna hiyo. Si twajua kuna mali imeingia. Ndio, lakini ile mali na mimi nimeitoa kwa mkopo siyapokea. Hataki utajua wewe utaitoa wapi baba. Angalia sharia. Jamaa, tutapata sharia tamu kama hini? Tutapata mfumo mzuri mtamu kama hunu? Wallah, wallah, hakuna nchi itakwenda na mfumo kama hunu, wale wananchi watalalamika. Raha imemtunga huyu. Na mtu pia hatofikiria tabu ya kutoa zaka. Yaani mimi nikukopesha kisha zaka nitoe mimi na senti ziko kwako, au kuumizana bwana. Ngojea mpaka urudishiwe. Hakuna tatizo. Ngojea mpaka urudishiwe. Kama miaka 10, wewe hesabu tu mwaka huu yatolea. Maanake sasa mwaka mmekukopesha, mwaka wa kwanza hujaniregeshea milioni 2, mwaka wa pili hujaniregeshea, mwaka wa tatu tutakwambia ikifika mwaka mmoja zile milioni ngapi? Nirjibuni milioni 2. Milioni 2 toa 2.5. Kazi hapo. Si twajua cha kupewa, hatuwezi cha kutoa. Milioni 2 toa 2.5. Kila milioni utatoa ngapi? 25,000. Kila milioni ni 25,000. Jamani, ni milioni moja 2.5 yake ni ngapi? Ha? 25,000. Ukiniambia miski ya 35 ushangaa. Milioni 2 ni milioni moja ni 25,000. Milioni 2 ni elfu ngapi? Sasa milioni 2 kwa mwaka mmoja ni 50,000. Zitakuwa zimebakia ngapi? 1,900,000. Ukiingia tena mwaka wa pili toa zaka za milioni ngapi? Kwa sababu zile za maskini si zako. Ingawa kule ziko milioni ngapi? 2, lakini 50,000 ziweke kando za nani? Sasa toa 2.5 ya 1,900,000. Ukitoa ile itakao kubakia, maana yake ikiwa milioni 2 mmeshindwa, hiyo milioni moja na laki si mtakuwa kazi mtazidi, wengine wamevua na kofia baba. Umenifahamu? Mwaka wa tatu pale umepunguza ngapi? 2.5 yake ni kile kilobakia. Maana yake zile zilobakia za maskini si zako. Henda zikagemwa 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 mpaka ikimalizika zote milioni 2 za nani? Za maskini. Tuko? Ha? Tuko? Tumefahamu hapa? Haina kazi. Wewe kila ikifika, ingawa haiwezekani zikawa zote za maskini, kwa sababu itafika wakati kisha iwe si kiwango cha nini? Cha zaka, kimekuwa chini ya kiwango cha zaka, kina zaka. Umefahamu? Na zaka jambo dogo. Zaka jambo, mimi nina pesa milioni 2 kuanzia Ramadhani, ikifika Shabani nimekwenda kufanya operesheni, nimetumia 1.5, nitatoa zaka za milioni 2? Ha? Zile zilobakia za 50,000 ndo nitakao kutoa, au 500,000 ndo nitakao kutoa. KRA hataki. Si tumejua pesa zilikuweko juzi juzi tu ndo umetransfer, utazilipia, si ndio? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina
Assalamu alaikum.
salam.
Jazakallah Sheikh.
Naam, haya.
Kwa nini Nabii Musa ni akthar nabii dhukir fi al-Quran?
Nabii Musa. Naam.
Nabii Musa. وثانيا Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyoenda Isra and Miraj alionana na Nabii Musa.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Kwa nini specifically Nabii Musa? Shukran.
Huyu ameuliza swala, nafikiri juzi mimi nilizungumzia hili. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aonane sana Nabii Allah Musa kuliko mitume wengine? Mwanzo ile safari ya Isra alipita mwanzo kwenye kaburi ya Nabii Allah Musa, akasema lao ningekuwekwa huko ningewaonesha inda al-kathibi al-ahmar. Alipita asema nilimpitia marartu lailata usri ya bibi Musa wa huwa qaimun ala qabrihi yusalli. Alimpitia Nabii Allah Musa. Kisha akapita katika Turi Sina. Kwa nini iwe Musa Musa Musa? Kutuonesha fungamano letu na Mayahudi, tuwe very alert na wao. Ni kuwa umma hunu Na fungamano lao na Mayahudi litakuwa very very close, na ndio watu watakaokusumbua sana Waislamu. Bas hakuna lingine. Ndo kawa saa zote Musa, Musa, Musa watu wake kina nani? Ndo hao walioko walolepua watu yuzi, walonyanyasa watu juzi. Waislamu walikuwa na Baitul Maqdis na ile Falastini yote wameishika. Waliheshimu Wakristo, waliheshimu Mayahudi, waliheshimu dini zote. Wao kushika hawataki kutambua dini yoyote, na yahitajia kila Muislamu amfundishe mtoto wake uovu wa Mayahudi kwa umma kama hunu, na kuwa hakuna adui mbaya katika umma kama hunu kama hawasayahaina wanaitaje? Zionist. Hawa mazionist ndo watu wabaya kwa Waislamu, na tunatakiwa tuwatie itikadi watoto wetu kuanzia leo. Hawa ndio watu ambao kwamba hawana khuluqa, hawana tabia nzuri, hawaheshimu dini, hawaheshimu na zile muasasati dinia. Na ilikuja kuanzia kwenye kisa cha Isra na Miraji, lakini sisi tukatuko haina neno, ni wale tu. La tufsidunna fil ardhi marratain. Lakini hii sisi Waislamu tusibabaike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaelezea kwamba itafika wakati wao wenyewe watajikusanya sehemu moja. Muona hawa Mayahudi haya yote wafanyayo wataka kuitukua ile Falastina, ni kutaka kutimiliza waadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anena itafikia wakati wote hawa watakuya mahala pamoja. Ule mji ukishakuwa ni wao, itakuwa kazi rahisi kwa Waislamu kwenda kuwafanya nini? Kuwamaliza. Itafika. Ili angalia, labda iwe Qur'ani ni mbaya, Qur'ani unena urongo. Na mimi ukitaka wewe angalia klipu zangu nimezungumzia karibu ya 4 uovu wa Mayahudi katika Qur'ani. Nimeeleza vizuri na namna gani watakuja malizwa, namna gani watajikusanya, namna gani mwanzo Mungu aliwaweka kando wakakimbia kusudi. Wajua Mayahudi waliosoma Qur'ani hawakubaliani kwamba tuwe kitu kimoja, yani wale waje waishi mahala. Wajua hatari yetu ni kuishi pamoja, lakini kuna wale wengine Mwenyezi Mungu tayari amewapoteza, ndio hawataki, watakuwatoa Palestina ili wawe pamoja. Lakini wakiwa pamoja, mimi nawaambia leo hapa mutawaona cha mtema kuni kitakachowapata. Hakuna la mahala. Muhimu mimi na wewe, vipi sisi sunna za Kiyahudi katika nafsi zetu, sunna za Kiyahudi katika matendo yetu, sunna za Kiyahudi katika mazungumzo yetu. So kwa wewe wa kwenye swala tu wasema Mungu alani Mayahudi wamelaniwa kitambo, lakini tusiye tukalaniwa mimi na wewe kwa kuwafuata Mayahudi. Yeo umekuwa wewe, mimi na wewe hatuna kitu tupendacho kama mipira. Ni programu zao zile, ni programu zao, wajua ni programu zao. Ni Waislamu wangapi huadhiniwa na yeye uko kwenye mipira akasema funga mpira twenda kwa Mungu, akasema wakati huko tawai itamalizika kabla alasiri haiyatoka. La, malizike nini we? Wasikiliza tafsiri ya Qur'ani? Humwangalia Myahudi. La haula wala quwata illa billah. Ule Myahudi alimwambia, aliulizwa na Ahmad Deedat, shekhe la Kiyahudi Ahmad Deedat, nafikiri wengi sisi tutamuyua. Aliwaambia, nyinyi Mayahudi, si kwenye vitabu vyenu vimeandikwa kwamba hii Baitul Muqaddas si yenu ya Waislamu na wenyewe Waislamu watakuja kuishika? Akasema ndio, ni kweli. Kwa nini? Akasema lakini maliza sentence, ni lini Waislamu wataishika Baitul Muqaddas? Ahmad Deedat hana budi, lazima imalize. Haya yasemaje? Asema itakapokuwa alfajiri yao kama juma yao. Siku alfajiri misikitini kutakuwa kumeyawa kama swala ya Ijumaa tena ya juma la mwisho la Ramadhani. Mmoja mwizi unaambia, mashallah msikiti Musa paka ndiani. Kaambia hawa huwa wapi malanti? Lau wallahi kila alfajiri watu wakitaka kupita hapa hakuswali, hakuonekani ndiani, kumeshona kweli kweli. Myahudi mwenyewe atamwambia Muislamu, ndo shika msikiti wenu basi.
Lakini yeo swala hiyo swala ya Ijumaa huya wa wakati wa kad qamati swala, kad qamati swala, Allahu akbar. Lakini ukia hutuba ya kwanza kwa upe msikitini, hutuba ya pili kwa upe, haswa na siku nyingine watu wakiwa khatibu sie huko, maana kuna misikiti mingine makhatibu sio sio, hata hawakuvutii kwenda kuswali. Subhanallah. Sasa hiyo Juma yenyewe haiyai. Kwa hiyo maana ya kuwa Nabii Allah Musa hana sura, lakini ametaya sana kwa sababu kaumu wake mvakorofi sana, na tutanabahishwe sisi ummati wetu. Ametaja huku, manake kila ukienda kwenye sura lazima utakuta ima kisa cha Musa au cha Mayahudi. Nini? Wasitoke kwenye nini? Kwenye mind yako saa zote, keep on your mind. Saa ingine ukuingia nacho tuko ndio lengo, ndio lengo. Ikawekwa alaka ya Nabii Allah Musa na mtume wetu kwa sababu ya alaka ya umma wake na umma hunu. Mtume aliwayua hawa ni umma, umma wakorofi bwana. Mayahudi ni wakorofi. Salala. Subhanallah. Alena mtume rahimallahu Musa, walimuudhi mpaka wakamwambia Musa namshipa. Wewe fikiria nyinyi handa kuvuka baharini, nguo mai mai, umwambia arina Allah jaharata ij'al lana ilahan kama lahum. He, na sisi tunataka Mungu kama wao wana Mungu wao, si wao wana Mungu wa muabudu, na sisi tunataka. Mara idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qaid. Si tulia hapa, nyinyi nendeni mkapigane, mkishamaliza mtakuja kutupa ripoti, tutakuja tu. He, watu hawa namna gani? Subhanallah. Tukaja tukatahadharishwa na sisi tena, tukaambiwa mkiwa hamtotahadhari nao mtawafuata, hata mmoja wao akilala na mamake na nyinyi mtataka. Subhanallah. Na wao mahodari hawakwambii ritadi hai, lakini wewe bakia hoko hoko sura tu, lakini moyo wako tupe sisi. Na wakanunua mpaka viongozi wetu wengine, watu wakazungumza, ukaona na ghera na Waislamu na upekeshwa na wao. Nasallallahu salama wa afia. Mwenyezi Mungu atatuepusha shari lao, na Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika dini yetu. Mwenyezi Mungu atutakabalie ya mali zetu, yale majongo majongo Mwenyezi Mungu atatusamehe, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. Rabbus samawati wa rabbul